Imani au kuabudu kunifanye kuwa ni mtu ambaye nitatabirika au kutambulika na jamii yangu kuwa mimi ni wa njia ile au wa njia fulani. Naendelea hapo, hiyo title imeisha. Kutambulika huku kumegawanyika katika maeneo kadhaa. Moja, kutambulika huku kumegawanyika katika maeneo kadhaa. Moja, kutambulika huku kumegawanyika katika maeneo kadhaa. Moja, jamii inayonizunguka iwe inajua ratiba zangu za ibada za uhakika, kwamba huyu saa hii au muda huu atakuwa kanisani au atakuwepo kanisani. Tukimpigia simu atapokea, iwe iwavyo. Yani kwa muda kama huu tunajua hayupo nyumbani, yupo kanisani. Jamii inayonizunguka kuanzia watu wa kanisani, jamii inayonizunguka iwe inajua ratiba zangu za ibada za uhakika, iwe inajua ratiba zangu za ibada za uhakika kwamba huyu saa hii muda huu atakuwepo kanisani, muda huu hawezi akawepo nyumbani. Bwana asifiwe. Hata kama yuko nyumbani, muda huu utakuwa ndio ule muda ambao huwa anazima simu au ukipiga simu haipokelewi, kwa sababu anakuwa yuko anaomba. Jamii inanizunguka iwe najua. Wengine wanaona ni kama muandiki, mmeshamaliza maelezo. Bwana asifiwe. Jamii inayonizunguka iwe inajua ratiba zangu za ibada za uhakika kwamba huyu muda huu atakuwa kanisani. Matendo ya Mitume 5:14 hadi 16. Matendo ya Mitume 5:14 hadi 16. Matendo ya Mitume hiyo 3:1. Matendo ya Mitume 5:14 hadi 16. Matendo ya Mitume hiyo 3:1. Kutoka 33:11. Marko sura ya kwanza mstari wa 35 na Luka 18:1. Kutoka 33 mstari wa kwanza, Marko sura ya kwanza mstari wa 35, Luka 18 mstari wa kwanza. Narudia, Matendo ya Mitume 5:14 hadi 16. Matendo ya Mitume hiyo 3 mstari wa kwanza, Kutoka 33 mstari wa 11, Marko 1 mstari wa 35 na Luka 18 mstari wa kwanza. Mbili, jamii inayonizunguka iwe inajua nidhamu yangu ya utaratibu, sio tu wa ibada sasa, nidhamu yangu ya utaratibu wa kumcha Mungu kwa ujumla, ujumla wa kumcha Mungu, ujumla wa maisha yanayoonyesha mimi namcha Mungu. Jamii inayonizunguka iwe inajua nidhamu yangu ya ujumla wa maisha ya kumcha Mungu ambayo nimeigawanya katika maeneo kadhaa. Jamii inayonizunguka iwe inajua ujumla wa nidhamu yangu ya utaratibu wa kumcha Mungu, nidhamu yangu ya kufuata utaratibu fulani unaonionyesha mimi ni mcha Mungu. Bwana asifiwe. Baadhi ya maeneo yanayoweza kufunua mimi ni mcha Mungu au jamii inatakiwa inanijua kwenye maeneo hayo.
Ndio.
Ijue huyu hawezi, kwa mfano ni siku ya kufunga, ijue huyu siku fulani huwa hali, yani iwe na uhakika kwamba kuna siku huyu mtu ameziweka wakfu, hawezi akala, labda kwa dharura sana, napo atakula akiwa anaumia sana moyoni mwake. Bwana asifiwe. Unajua kuna ile ambayo mtu anaweza akawa ni kweli anakunywa dawa, ila kule kunywa dawa na moyoni mwake anakuwa anasema afadhali natumia dawa nimepata ka chance kakula. Bwana asifiwe. Ila kuna ile mtu anatumia dawa na kuhakikishia yako mazingira, wako watu, sikwambii na wewe ufanye hivyo, ila wako watu anaweza kameza dawa na chakula hali, sikwambii na wewe ufanye hivyo, inategemea na aina ya dawa. Nyingine tutakuimbia tuonane paradiso, na sijui kama paradiso kwenyewe utaenda au la, ila sikwambii na wewe ufanye hivyo. Labda kama dawa unayotumia ni hizi ndogo ndogo tu, sijui Panadol, ila Hata dawa za maumivu zenyewe zikiwa zile kali zitakudhuru. Nini kinampelekea huyu mtu pamoja na mazingira yale bado aone, bado anahitaji kuendelea kuwa mbele za Mungu? Ni kwa sababu ana nidhamu fulani kwenye utaratibu unaofunua yeye yu amcha Mungu. Amen. Ucha Mungu ni maisha ambayo wewe utatofautiana na jamii yako. Jamii ikikuona unabugia chakula kila siku kama nguruwe, lazima ijue huyu ni wa kwetu. Bwana asifiwe. Wa mwitu, wa kwetu, huyu wa kwetu, yani anafanana na sisi. Na kitu ambacho jamii itaanza kukuchukulia tofauti, lazima ikuone una lifestyle tofauti. Bwana asifiwe. Huyu hawezi kuongea maneno kama tunayoongea sisi. Oi, oya. Oya vipi? Bwana asifiwe. Jamii wanakujua huyu maneno tunayoongea sisi hawezi akaongea yeye. Salamu tunayosalimiana ni aje? Jamii wanakujua, na usiogope kujulikana hivyo. Usiogope kuonekana, mbona walokole wengine sisi huwa tunasalimiana salamu yote? Mbona walokole wengine sisi huwa tunakubali tu? Unajifanya mtakatifu eti wewe huangalii mpira. Hamna. Ucha Mungu, ucha Mungu, ucha Mungu. Watu ukiona walijua fulani ni mcha Mungu, waliona kuna maisha yanayotofautiana na jamii yake. Amen.
Amen.
Hasa tumetoka huko makanisani ambako mlokole anashabikia mpira. Jamii wanakujua. Jamii wanakujua huyu hawezi kuongea maneno kama tunayoongea sisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana kuna maeneo vijana na kusogezea tano, akikuona ni kama upokei au akikuona unamshika mkono, anafungua mkono wake mwenyewe, anaunyosha na yeye. Na baadaye mwenyewe anaweza akaanza kujisa, kumbe nyinyi wachungaji huwa hamsalimianagi. Anajieleza mwenyewe, kwa sababu jamii lazima iwe na kujua wewe ni mtu ambaye yani kuna vitu huwezi ukaweko. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamii inakujua kwamba huyu hawezi kuongea maneno kama tunayoongea sisi. Amen. Na ningetamani sana uendelee kujizoeza vyovyote vile, hata kama hujazoea, lakini yale maneno tu ya mtaani yale yawe yanapungua siku hata siku, kwa sababu yale ndio yanayokuonyesha wewe ni wa kule mtaani. Amen. Wewe sio yule aliyezaliwa na Biblia, sio yule. Ndio maana mimi kuna wakati nijaribu kujiuliza, hivi kuokoka ni kitu gani haka? Mbona ni kama watu wakiwa nako, yani wanakuwa kama vile wana ulimwengu wao. Ni kweli kuokoka ni kuishi ulimwengu wako ukiwa kwenye ulimwengu. Wewe una salamu zako, una maneno yako, yani wewe una marafiki zako, wewe una maeneo ya kupatikana. Kwa sababu kuokoka, nakwambia kweli, kuna kaulimwengu lazima wewe unaishi uko duniani, ila kuna ulimwengu unaishi. Wanadamu wanapojaribu kukupeleka kwenye ulimwengu wao, unaambia mimi sio huko. Bwana asifiwe.
Amen.
Unatembea kwenye barabara zao, unapanda magari yao, kama ni vitu unanunua kwenye maduka yao, ila wewe si wa ulimwengu. Bwana asifiwe.
Amen.
Che, jamii najua huyu hawezi kupatikana vijiweni au kuwa na tabia kama zetu. Bwana asifiwe. Bila shaka ushakutana na ile wakati mwingine anasema wanakuambia kitu fulani au wanafanya kitu fulani au kuna kitu umefanya, watu walikuwa wanakujua wewe ni mtumishi. Unashangaa watu wanaanza kusema, mchungaji, mchungaji wewe tena unafanya vitu kama hivi. Bwana asifiwe. Ile ni dalili kwamba jamii imeanza kufahamu, au jamii yenyewe huwa inafahamu waliookoka huwa hawataki kuwa hivi. Bwana asifiwe. Jamii inakujua, usiwe na wokovu ambao unaenda kutulia tu mahali kijiweni kwenye drafti, stories zinapigwa na wewe uko pale. Uko pale niko napoteza poteza tu muda. Hapana, hapana, hapana. Hapana. Yaani jamii inakujua wewe ni mtu unatabirika. Yaani mpaka watu wakikukuta mahali, wewe jamii inashangaa, umepatikanaje hapa? Bwana asifiwe. Imekuwaje kwaje umekuwa hapa? Iwe najua huwezi kupatikana sijui vijiweni au sijui saruni au kwenye vijiwe vya umbea, yani maeneo popote ambapo hapana jambo maalum, jamii iwe inajua wewe huwezi kupatikana hapo. Dada, jamii iwe inakujua huyu hawezi kuvaa vazi kama hili.
Kwa sababu mavazi huwa yanamtambulisha mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza kusema hamna, hata malaya anavaa nguo ndefu, ndio, lakini mavazi huwa yana uwezo wa kumtambulisha mtu. Bwana asifiwe. Mara kadhaa wako watu kwenye Biblia, mtu tu aliuliza alivaaje huyo mtu? Yule mtu alivaa singa fulani, akavaa na mshipi, anasema ndio yule Elia Mtishbi. Ujue mpaka mfalme anajua kuna vazi Elia alikuwa nalo. Bwana asifiwe. Kuna vazi alikuwa nalo. Kama asingekuwa na vazi fulani, mfalme asingeweza kujua kwamba kama amevaa hivi ndio Elia mwenyewe huyo. Yesu asifiwe. Jamii iwe na kujua, jamii iwe na kujua. Kwa sababu ni kweli tunavaa nguo fulani ambazo tunaonekana ni washamba, ila ukitaka kuwa mcha Mungu, kubali dunia ikuone wewe ni mshamba. Huwezi ukawa mcha Mungu ukawa unafukuzana na dunia, na dunia ikawa inakuona wewe unafiti kuwa sawa na duniani, wewe ni wa kisasa kama sisi. Bwana asifiwe. Siku moja alikuja dada mmoja hapa. Sasa akawa anaongea na mama kwamba hizi nguo zako hata tukifulia maji ya chumvi hazipauki. Mama akamwambia hapana, zitapauka. Yule dada akamwambia basi kama ni hivyo mimi nitakununulia vitenge vingine. Sema mimi sitaki. Sasa baadaye yule dada akaanza kusema hivi vitenge vyako mama vipauki, lakini viko vitenge, yani kitenge kinauzwa laki. Sasa mimi nikamuuliza kwani hicho kitenge kushonea nguo kama hizi za mama haiwezekani? Akasema yani hicho kitenge haishonwi nguo kama hizi nguo hizi. Yani hicho kitenge kinashonewa kwanza na lining yake special. Nguo inakuwa yani inashika mwili fulani. Hapo ndo unakuwa mwanamke kweli kweli. Sasa nikawa najiuliza sasa maswali yani kwenye akili yangu kwamba kumbe kuna nguo ambayo ukivaa, yani kwa jibu la rahisi nililopata kwenye kichwa changu. Sababu nikauliza kwani hicho kitenge ukishonea hii nguo inakuwa na shida gani? Sema sio hii minguo hiyo wanaweka lining lizito, linguo linakuwa linamwaga hivi linaachia. Hii yani hii minguo hii ya kishamba hii ya kizamani. Bwana sio. Baadaye nikawa nimemuelewa, kwa hiyo nikamwacha, nikajua anazungumzia hivi hicho kitenge hakifai kushona hii minguo ya kishamba hii inayokuwa imemwaga mtu hata shepu yako hujulikani, yani mzee ni bibi, wote mnafanana tu. Bwana sio. Lakini mimi nilipata picha kwenye ile jibu alilojibu kwamba yani kuna kitenge ukishona ukisema we ni mwanamke ndio unakuwa mwanamke kweli. Nikajiuliza swali, ina maana kwamba kweli wote ambao hawashoni hicho kitenge wenyewe si wanawake? Bwana sio. Nilikuja kugundua iko nguo ukishona dunia inakwenda kujua wewe ni wa kwetu. Bwana sio.
Amen.
Iko staili ukishona, uko uvaaji ukivaa, iko nguo ukiivaa, dunia inakwenda kutambua wewe ni wa kwetu. Bwana sio. Na kama nilivyokuambia, kuokoka ni kuishi kwenye ulimwengu mwingine ukiwa kwenye ulimwengu huu. Wewe una tafsiri yako ya kupendeza, ulimwengu una tafsiri yake ya kupendeza. Yesu asifiwe. Wewe una tafsiri yako ya kufurahi, wewe una vitu vinavyokufurahisha. Ulimwengu una vitu ambavyo ulimwengu unafurahia au unafurahishwa navyo. Bwana asifiwe. Timotheo wa kwanza 4:6-8, Zaburi 1 mstari wa kwanza hadi wa 4, Timotheo wa kwanza 4:6-8, Zaburi 1 mstari wa kwanza hadi wa 4, Danieli 6 mstari wa 5 hadi wa 10. Timotheo wa kwanza 4:6-8, Zaburi 1 mstari wa kwanza hadi wa 4, Danieli 6 mstari wa 5 hadi wa 10. Namba tatu. Jamii iwe inajua. Jamii iwe inajua upendo wangu kwa Mungu kwa kuona vile nilivyo mbele kwenye mambo ya Mungu. Jamii iwe inajua upendo wangu kwa Mungu. Iwe inajua, iwe inaona, sio niwe nawalazimisha au niwe nawapiga propaganda. Mimi nampenda Mungu. Jamii iwe inaona, yani jamii iwe ina uwezo wa kusema huyu anampenda Mungu. Bwana asifiwe.
Iwe na uwezo wa kusema huyu nampenda sana Mungu. Ona, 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 yani sio lazima uwe ni mtu tu. Iwe naona, ikiona moyo wako iwe ni wa ibada, ikiona hamasa yako ya ibada, ikiona changamko lako, ikiona mambo mbalimbali ambayo wewe kwa Mungu unataka tu uwe ni mbele, uwe una sifa fulani njema, uwe ni mtu fulani ambaye ni sababu ya wengine kuendelea mbele. Sio unawapa fedha, wakikuona wanasikia tumaini. Yani jamii iwe inajua upendo wako kwa Mungu, iwe inajua kwamba huyu anampenda sana Mungu kwa kuona jitihada na bidii yako. Yesu asifiwe. Kitu cha kukumbuka hapo, unaweza ukaandika NB. Huwezi kuweka mambo ya Mungu mbele kama uko tayari kupata hasara ya vitu vingi vya maisha yako binafsi. Huwezi kuweka mambo ya Mungu mbele kama uko tayari kupata hasara ya vitu vingi vya maisha yako binafsi. Kwa sababu ukisema ushinde kanisani, kuna kazi ile siku hautazifanya. Hata tukisema uona, hata kama unakuja kutafakari, kuna kazi ile siku hautazifanya. Ni kweli jamii itajua, itatambua upendo wako kwa Mungu, ila huwezi kuweka mambo ya Mungu mbele kama hauko tayari kupata hasara ya vitu vingi vya maisha yako binafsi. Matendo ya Mitume 6 mstari wa 3 hadi wa 4. Matendo ya Mitume 6 mstari wa 3 hadi wa 4. Jambo la 4, jamii kujue kwamba huyu ana msimamo huu katika ubaya au wema na hawezi kubadilisha. Jamii kujue kwamba huyu ana msimamo huu katika ubaya au wema na hawezi kubadilisha kwa mazingira yoyote. Jina la Bwana libarikiwe. Jamii kujua kwamba huyu ana msimamo huu katika ubaya au wema fulani na hawezi kubadilisha kwa mazingira yoyote. Esta 3 mstari wa kwanza hadi wa 4. Esta 3 mstari wa kwanza hadi wa 4 na mstari wa 8. Wafalme wa kwanza 22:8 hadi 28. Wafalme wa kwanza 22:8 hadi 28. Wafalme wa kwanza hiyo hiyo 21:17 hadi 20. Esta 3 mstari wa kwanza hadi wa 4. Baada ya hapo mstari wa 8. Wafalme wa kwanza 22:8 hadi 28. Wafalme wa kwanza hiyo hiyo 21 mstari wa 17 hadi wa 20. Na Wafalme wa pili 1 mstari wa kwanza hadi wa 8. Wafalme wa pili 1 mstari wa kwanza hadi wa 8. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa nianze kuchambua kidogo. Imani au kuabudu kunifanye kuwa ni mtu ambaye nitatabirika. Wale ambao mkwepo, hiyo ndio title. Imani au kuabudu kunifanye kuwa ni mtu ambaye nitatabirika au kutambulika na jamii yangu kuwa mimi ni mtu wa njia ile, mimi ni mtu wa imani ile. Amen. Katikati ya walokole wengi, katikati ya waliokoka wengi kwenye mtaa, kwenye mazingira yangu, mimi niwe na maisha ambayo aidha watu watajiuliza huyu anasali wapi, au kama wanajua utaratibu wa kanisa analosali, wewe wanajua huyu ni wa kanisa lile. Amen. Huyu ni wa kanisa lile. Kwa mfano sisi haya mavazi yetu yameshajulikana sana. Amen. Kwa hiyo ukivaa tu, ukiwa unavaa sasa kama vazi, unavaa. Sio unavaa kama gunia fulani. Unavaa tu kama miongoni mwa mavazi fulani yenye heshima sana. Ya mzee aliniambia nishonee vile visuti. Baada ya kushona, si mwingine nani huko, si alitokea wapi, na yeye akashona, viko viwili humo ndani, ila sipaonaji pa kuvalia. Kwa hiyo yani nikijaribu nivae hivi kwenye ibada, na mbona haikubali, kwa sababu pale nitakapotaka kuviringika hivi, kale kasuti akakubali kale. Bwana asifiwe.
Akakubali. Lakini hii nguo Biblia Sala alikuwa anasema hii buti nikipiga hii hata maombi hivi yanakubali. Bwana asifiwe. Kanambia hiyo buti mpaka ukiona imeisha hivyo, ujue ilishachakata maili nyingi sana za maombi. Maili nyingi sana, yani ilipiga maombi hiyo buti. Siku moja tulikuwa kule Kahama mwaka jana. Mtumishi Robert akamuona yule mzee fulani, kuna mzee fulani kule Kahama huwa ana hamasa sana. Mtumishi Robert aliposikia ushuhuda wake akasema kuna mzee mwingine alikuwa na ushuhuda yuko kijijini hivi mahali kuna waganga kuna nini, akawa ametoa ushuhuda fulani mzito sana. Mtumishi akasema nileteni sendo, navua hii buti hapa hapa. Hii buti bwana imekata maili nyingi sana kwenye maombi. Hii buti mimi nakuachia hii. Hii hapa naamini hii buti yani lazima hii itaacha alama fulani kwenye maisha yako. Kwa sababu akawa anasema mimi kwenye ibada mimi sijawahi hata siku moja kufanya ibada kwa maigizo. Kwa hiyo hii buti ambayo nilikuwa naomba nayo hii buti lazima itakuachia roho fulani. Kwa ile siku akavua buti pale pale, ilikuwa Jumapili. Akavaa sandals siku akasema hii buti lazima nikuachie hii. Bwana asifiwe. Sasa nirudi kwamba imani ikufanye kuwa ni mtu utakayetambulika. Watu wajue wewe ni wa njia ile. Yaani watu wajue wewe ni wa njia ile, wajue. Sio kwa mashaka au kujiuliza uliza. Ni kweli yako mazingira, hizi nguo zetu zitakucholesha. Watu labda wanaweza wakaanza kuuliza maswali. Uone na majibu yake. Bwana asifiwe. Usio unakaa tu hapa kama vile ni mtu fulani ambaye mi hayo mambo siyajui sana. Usiseme huyajui sana. Kama umeulizwa swali uelewi, uliza kwa mtu mwingine akuelezee, wewe unajua. Usivae tu vazi ambalo hata mtu akitokea mahali anakucheka kwamba ndio maana mnaveshwa magauni. Bwana asifiwe. Unajua mimi hata nikikutana watu mtu anasema ndio maana kanisa zima kila analoongea Mbarikiwa na nyinyi mnaongea. Kanisa gani hilo? Sema wewe hujui hata hivyo ulivyo na hiyo roho mbaya ulionayo, kuna mtu umemwiga. Wewe mwenyewe una jipya la kwako. Sulemani ashasema hakuna jipya chini ya jua, ila inategemea na iga lipi kwa nani ambao linanipeleka niwe nani, niwe mtu wa aina gani, nitakaye kuwa na fahari kiwango gani, au nitakaye kuwa mbaya kiwango gani. Yesu asifiwe. Hivi viti vya mbele mbona umeviacha? Au kuna maswali uko unauliza? Sasa nimeambia kwamba imani itufanye kuwa ni watu ambao tutatambulika. Na nimekwambia kwamba kutambulika huku kuko kwenye maeneo mbalimbali. Lakini mimi ninachojadili hasa, mimi najadili imani kama imani au maisha ya kumcha Mungu. Mimi sijadili ile utambulike kanisa hili tunafundisha kufanya kazi, kwa piga kazi sana, amna. Hata huko nje wanafundisha kufanya kazi, wanafundisha utajiri. Bwana asifiwe. Na ukisema tuanze kutambulika kwa kutafuta utajiri, wewe utaweza? Unafikiri wewe una ndoto za kumfikia Mo Dewji wewe? Inawezekana mpaka unakufa hutamfikia. Kama unasema na kukatisha tamaa, sawa tu. Lakini kuna rekodi ukijaribu kuzivunja kwenye hii dunia utaweza. Angalau tu ujaribu hata rekodi za kumpenda Mungu. Inawezekana ukavunja, kwa sababu katika dunia hii wanaompenda Mungu ni wachache. Rekodi ya kumcha Mungu au kumpenda Mungu hiyo unaweza ukaivunja kirahisi. Bwana asifiwe. Lakini wanaotafuta utajiri ni wengi, tena wana mbio kuliko wewe na wana mbinu kuliko wewe. Kuwafikia utaweza, utaishia kwa mwanguko tu fulani ambaye hakuna hata atakaye kujua. Bwana asifiwe. Lakini kwenye ucha Mungu kuna wakati tukimpenda sana Mungu tukamwishia, kuna watu wanaanza kujua huyu anamcha Mungu. Bwana asifiwe. Kuna watu wanaanza kujua huyu anamcha Mungu, huyu anampenda Mungu. Lakini kuna wafikiria watu, unafikiri kwenye utajiri wewe lini watu watakujua wewe? Wewe na wewe una ndoto za kuwa miongoni mwa matajiri wakubwa Tanzania tu, sio Afrika au duniani. Bwana asifiwe. Sijajua mimi kama nakatisha tamaa, sawa tu. Ila mimi nikwambie kweli, ziko ndoto hata uzikimbizieje wale walio mbele au utakuja uwakute. Nakuhakikishia Kwa sababu fedha yenyewe tumefanua mara nyingi, fedha mianya ya kuipata iwe nyingi, mle ndani mle kuna ndoano za shetani. Fedha ukitaka uipate iwe nyingi, yani ukitaka unyoke hivi hivi, fedha utakuwa unapata 200, 200, 300 ambazo ni uhakika tu familia ilali njaa, labda na wewe mwenyewe unafanikiwa. Baada ya miezi kadhaa unaweka geti, baada ya miezi kadhaa unajenga fence, baada ya miezi kadhaa sijui unanunua kiwanja. Hiyo ndio fedha ya uhalali iliyonyooka. Bwana asifiwe. Lakini vinginevyo, ili upate fedha nyingi inabidi uwe mwizi, uwe mwongo, yani uwe na kona kona nyingi. Ndio maana nimwambia yule baba niliyekutana naye Kariakoo, aliniambia hivi, mimi nilikuwa nafanya kazi ya sound engineer, nilikuwa nawatengenezea watu na wasukia booster nafanya nini, lakini nilitaka kufungua ofisi, ila Mungu aliniambia usifungue ofisi kwa sababu ile kazi ina uongo mwingi. Sasa mimi nilichojua ni kwamba sio Mungu alikwambia, ni wewe moyo wako ulikuwa unaona siwezi nikawa na maisha kama haya, halafu nikajitafsiri mimi ni mcha Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata wewe unasema Mungu aliniambia, mara nyingi huwa anapita kwenye mawazo yako. Mbona angekuwa mwingine angeweza kusema hata kama Mungu ananiambia mimi ofisi nafungua, ofisi mimi nafungua. Kwanza uongo sio dhambi. Bwana asifiwe. Uongo sio dhambi, yani ni kalugha tu kanakofanya mambo yaende smooth, ila sio dhambi. Mimi ninachokwambia ni kwamba ni afadhali utafute rekodi zinazowezekana kuliko kutafuta rekodi ambazo hautaweza hata kuzivunja. Sasa nimesema jambo la kwanza, jamii inayonizunguka iwe najua ratiba zangu za ibada za uhakika, kwamba huyu saa hii au muda huu atakuwa kanisani. Bwana asifiwe. Na hata ukipigiwa simu usipopatikana, jibu linakuwa ni moja tu, nilikuwa kanisani. Bwana asifiwe. Mimi na wanafunzi wengi sana ambao wanatafutaga mazingira mbalimbali. Mimi wakati mwingine nilikuwa hata Jumapili hizi, hata kwa kule nyuma, nakumbuka siku ile baadhi yenu hapo mlikuwepo, mzee alinipigia, aliongea hapa ibadani kwamba nimekutumia ujumbe, lakini ile siku toka asubuhi nilikuwa sijashika simu. Nilikuwa nayo ila nilikuwa sijashika simu. Kwa hiyo vitu vyote vilivyoingia sikujua. Siku nyingine ilikuwa Jumapili, nilimpigia simu dada mmoja Jumamosi, nikamwambia hivi, kuna tiketi za New Force Jumatatu kwenda Mbeya? Akaniambia zipo. Nikamwambia basi nikatie moja. Kumbe ile Jumatatu hakusikia. Nikamwambia basi nikatie moja. Alafu nikamtumia voice ina sekunde 8. Usi unajua sekunde 8? Ina sekunde 8. Nikamwambia tena ni New Force Jumatatu. Ile voice ikaweka blue tick kwamba amefungua. Yeye akakata tiketi ya Jumapili. Jumapili jioni nakuja nampigia simu. Kwanza ile Jumapili asubuhi kama saa 12 hivi kuna simu ilipigwa. Sasa ilikuwa namba ngeni, mimi sikujua, kumbe ni konda wa gari ananiulizia kwamba mbona tiketi yako hujafika kwenye gari mpaka sasa hivi. Sasa ile namba baada ya kuto kupokea nikasema huu muda wa ibada bwana, nitapiga baadaye. Baadaye ikawa kama saa 12 hivi, saa moja moja hivi napiga simu. Halo? Ndio wewe ndio yule nilikupigia asubuhi. Sema ndio, mimi sikufahamu wewe nani. Sema ulikata tiketi ya leo. Kaambia hamna, mimi sikukata tiketi ya leo. Ulikata tiketi ya leo. Kwa hiyo sasa inakuwaje? Sema si hatujui, labda aliyekukatia tiketi. Aliyekatia tiketi unamwambia, anakuambia mimi nilijua tiketi ya Jumapili. Wewe ndugu, mimi si nikuuliza tiketi ya Jumatatu? Si nikuuliza tiketi ya Jumatatu? Haya, wewe ulijibuje siti zipo wakati hujui ni siti ya lini? Sema bwana, mimi wewe unaniandikia message bwana, unatuma mavoice, watu na mambo mengi. Hivyo ndio ikawa imeenda. Ila kilichoniponza ni kwamba Jumapili sikupiga ile simu, sikupokea ile simu asubuhi. Bwana si. Kilichofanyika nikaenda pale ofisini kwao. Ile siku akaniambia nenda saa 11 asubuhi.
Nikaenda akasema muhusika wa kusolve hilo tatizo hayupo. Nikamsubiri hadi saa 4. Yaani nilikuja kusafiri jioni. Wakaniambia utalipa asilimia ngapi? Sijui 30 ya nauli yako. Nikalipa sijui kama 25,000, wakanikatia tiketi mpya. Kwa sababu akasema sasa huo ni uzembe ambao labda mngetoa taarifa asubuhi. Lakini mpaka leo ile dada sijawahi kumpigia tena simu anikatie tiketi. Kwanza nilijilaumu sana. Nikasema wasikuwa na tiketi za mitandaoni, bora niwe nakata tu mwenyewe. Nilijilaumu sana, ile hela yangu iliniuma sana. Lakini niliona ni afadhali hata ile niongeza kuliko ningetoa 60,000 yote. Ila ninachoongea, jamii iwe inakujua wewe saa fulani huwezi ukawa unapatikana, au ukipatikana hutapokea simu kwa sababu utakuwa kwenye ibada. Amen. Kuna wanafunzi fulani tulikuwa tunafanya mitihani, kana sema ya tuweke hesabu Jumapili. Mimi nikamwambia Jumapili ni siku ya ibada, hiyo hatufanyi kazi kabisa. Na mimi sioni aibu kuambia kwamba ni siku ya ibada, kwa sababu mwisho yote, jaribu kuimagine wewe ni mtu tu wa kuzisaka siku zote, unazisaka tu. Mimi idea naamini Mungu kama huyo hatufiki naye popote. Amen. Hatufiki naye hata kama tutajifariji, hatufiki naye. Hatufiki naye hata kama tutaambiana wewe hata kama usipokuja kanisani Jumapili, hatufiki naye. Mtu mmoja nilikuwa namtumia ujumbe nikamwambia, mtu wa Mungu, uwe ni mtu ambaye unatabirika hata kama kuna mambo uko nayo. Afadhali uchelewe kanisani hata uje ufike saa 9, saa 10 uondoke, ila tu tukuone. Tutajiuliza sana nini kilikusukuma kuja kanisani hata ukafika saa 9, saa 10 ukaondoka. Lakini hii staili ya kujikuta ni kama wewe kuna mambo tu fulani ambayo ni ya lazima, Jumapili 4, 5, 6 zinapita haujaonekana kanisani. Usijibariki kwa uko salama. Bwana asifiwe. Usijibariki. Wakati mwingine hata wakina mtumishi John ambao wanakuwa wanakuja, wakati mwingine kuna kazi wako nazo, wanawahi kuondoka. Kitu ambacho kinaweza kikawa hata mwingine ni kwamba okay, amewahi kuondoka, lakini nini kilimfanya hadi aje? Yesu asifiwe. Na jana nilikuwa naongea hapa, hata ambao mnawahi kuondoka. Jana nilikuwa naongea hapa nikasema na leo nitarudia kuongea kwamba okay, watu mnawahi kuondoka kwa sababu mbalimbali. Kuna wengine inawezekana mna familia, lakini mimi huwa najiuliza maswali. Mimi kuna wakati nilikuwa nasoma Muhimbili. Sasa wewe unaweza ukanielezea mimi ni bachelor, ila nakwambia tu nilikuwa nasoma Muhimbili, tulikuwa tunafanya ibada hapa hadi saa 12 jioni. Ilikuwa lazima tumalize ibada hadi saa 12. Na baada ya hapo tulikuwa tunaweza tukaenda labda kula, kufanya nini. Wakati mwingine mimi nilikuwa naingia hadi shambani kabisa kulima, ni usiku hiyo. Naingia nalima baadhi ya matuta ya mboga ya nini, naondoka hapa hata saa 6 usiku. Sasa hiyo tuachane nayo. Lakini tufanye kama mtumishi hapo hapo. Wewe unakuja na familia yako, unakuja na pikipiki, wewe una foleni za magari, huna kusema daladala nitazikosa. Siku ambazo unakuwa hauna kazi fulani unayoenda kuifanya, kunakuwa kuna ulazima gani? Yaani ni kwamba jioni ni kuna magari mengi, ni ajali tutapata, au yani kunakuwa kuna ulazima gani wa kuondoka mapema, au kule tulikoondoka hatukununua mboga na tukifika aidha ni usiku wa saa 1, saa 2 tutakuta ni magenge yote yamefungwa. Kwa hiyo hatutakuwa hata na dagaa. Yaani nini hasa kinakuwa kinapelekea tuwahi kuondoka? Bwana asifiwe. Yaani naongea ni mawazo nayokuwa nayo mimi. Of course ndio siku moja tulitoka hapa na mtumishi Samuel, tulikuwa tunaenda Mbagala. Ilikuwa jioni jioni hivi kama saa 12. Tulipata gari moja tu la mwisho, na yule konda kwa kweli alikuwa na jeuri nyingi sana, alikuwa ni mdada hivi. Anaongea kweli yani. Anaongea mpaka unatubu kwa nini umepanda ile gari. Kwa sababu ni msumbufu yani, anawapanga kama mizigo, hana busara yani, abiria tu kidogo. Sawa, hamna, yani anajibu tu majibu fulani, abiria anagombana nao.
Tukasema inawezekana Wambagala wenyewe wanawaigi kuondoka kwa sababu hii. Bwana asifiwe. Lakini mimi niongee tena au nikusihi kwa neno la Bwana kwamba uwe radhi kuishi mazingira yenye ugumu wa namna mbalimbali kwa ajili ya Mungu. Mimi wakati nasoma Muhimbili, kuna wakati nilikuwa naenda kwenye makongamano Mbeya na kurudi. Kwanza ile pesa niliyokuwa naendea kama nauli ilikuwa ni pesa ambayo napewa kwa ajili ya kula, yani kwa ajili ya bumu. Ile pesa inakuwa imepigiwa hesabu kila siku unakula nadhani ni 6,000 sio 8,000 hivi kwa siku 60 inakuwa imepigiwa hesabu. Kwa wewe kuipata mpaka hiyo 100,000 ya kwenda Mbeya na kurudi, hiyo wewe utatakiwa ujibane mwenyewe kwenye kula kwako. Amen. Ila kwa wakati nilikuwa napanda labda malori na naona kabisa kwamba ni mazingira ambayo unasafiri kwa shida sana, ila naona kabisa nayapata mateso haya kwa sababu tu ya Kristo. Wenzangu wako kule chuo wanakula tu bata, ila kimoja hii unalia bata tu na unaagiza zege tu, lete chips mayai na kuku paja hapa. Bwana asifiwe. Unaagiza zege zile. Mimi nilikuwa niko chuoni, nilikonda sana, nilikonda sana. Masomo magumu, kula siri, mifungo kila siku. Ila nilikuwa nasema Mungu, pamoja na kwamba sina mambo mengi ninayofanya, huku kutaabika tu Mungu na ukuangalie. Yesu asifiwe. Ndio maana siku moja wakati nasafiri kwenda Kahama hii juzi, nikawa ndo niko kwenye kale kamfungo kangu sasa. Kwa kweli nilikuwa na hali fulani, nikawa nasema hivi mtu kama hajawahi kufunga hivi, hata watoto wake atakuwa anawasimulia nini kwa aliwahi kumtafuta Mungu? Bwana asifiwe. Mimi nikwambie, yako maisha tunaishi, hata kama utakuwa una watoto si una wajukuu, hautakuja kuwa una kitu cha kuwasimulia kwamba uliwahi kumtafuta Mungu kwa maumivu fulani, kwa gharama fulani, kwenye namna fulani za shida, za taabu, za kuumia, za kujiumiza, ili tu Mungu atokee. Bwana asifiwe. Kwa sababu nakwambia kwamba ziko jitihada mtu alizowahi kuwa nazo, ukisimuliwa wewe mwenyewe unasema hata kama Mungu hajatokea, lakini kwa jitihada hii, kwa bidii hii, kwa kujiumiza huku, huyu mtu kweli alihenya. Bwana asifiwe. Ila kuna jitihada ambazo hata tukisimama mbele ya watu, mtu akianza kuelezea jitihada zake, wewe unaona aibu kuanza kusema wewe jitihada zako, kwa sababu unaona mimi nitakuwa hapa hata sijawahi kuokoka kabisa. Bwana asifiwe. Sasa naongea hivi, jamii iwe inakujua wewe saa fulani, siku fulani, wewe ni uhakika hiyo simu ukipiga haitapokelewa. Ni kweli sasa hivi tunaweza kuwa tunaanza na huko ambako ni tunaomba, lakini sio wa uhakika mkubwa sana, ila tuzidi kuendelea. Amen. Tuzidi kuendelea kufanya mazoezi ya nidhamu. Ifike wakati yani mtu anajua huyu mtu kama ni saa fulani hadi saa fulani hatapatikana, atakuwa ibadani. Na tufike wakati ambao hadi watu tunaofanya nao kazi wao wanajua huyu mtu siku fulani. Mbona Wasabato wanajulikana Jumamosi maduka yao hayafunguliwi? Bwana asifiwe. Wanajulikana Jumamosi duka lake halifunguliwi. Ukifika pale Kariakoo kwenye maduka ya vitambaa, ukifika tu saa 7, wewe umuulizi mtu, maduka utakayoona, umeenda sijui Tamedi, umeenda sijui duka, maduka utakayoona yamefungwa, wewe mwenyewe utaanza kuangalia saa hivi saa ngapi sasa hivi. Yaani wewe mwenyewe utaanza kuangalia saa hivi saa ngapi? Yesu asifiwe. Hivi ni wangapi katikati yetu ambao watu wao wanaweza wakafika labda kwenye ofisi yetu, kwa sababu sisi ni waoga kila kitu. Bwana asifiwe. Ni waoga. Wengine na ofisi labda hata kusema tufunge ofisi, iwe ni ofisi inajulikana hiyo ofisi saa 12 au saa 1 juu ya alama inafungwa. Kuna maduka ya Wahindi hapo Kariakoo yanajulikanaga miaka na miaka, ikifika saa 11 jioni limefungwa. Bwana asifiwe. Limefungwa, yani limefungwa. Wewe nenda na upako wako, jifanye umejizima data, au utalikuta. Muulize wewe Samuel, mnaenda wakati mwingine kununua vitu vya speaker.
Hayo maduka ikifika saa 11, ile kwa saa 10 dakika na nusu utakuta vitu vilivyo nje wanaanza kuviingiza ndani. Ikifika saa 11 sio eti watahudumiwa walio ndani. Linafungwa. Ukifika saa 10 dakika 50 utakuta tayari milango imerudishwa, kambakia kanafasi tu kadogo hivi ambako kanakuwa nakwambia tunaelekea kufunga. Bwana asifiwe. Na wako serious na wanaendelea kuwepo hapo Kariakoo. Hivi kweli wangekuwa wapati faida wangekuwa wanaendelea kuuza? Bwana asifiwe. Sisi tu hatujaamua kuwa serious, au kwa sababu Mungu wetu anaonekana ni Mungu wa uhuru. Nilikuwa nasema hapa Jumatano kwamba kule Roma linakuwa tukisema Dominika ya kwanza saa 12 au saa 1 baba paroko atakuwepo. Mara nyingi sana huwa nidhamu ya kufika ile saa 1 ile inakuwa kubwa sana. Amen. Ila ulokole umetengenezea mwanya. Ibada toka saa 2 asubuhi hadi saa 2 usiku mimi nitaikuta tu muda wote. Bwana asifiwe. Lakini kweli yule aliyewahi saa 2 hakuna kitu alikipata. Bwana asifiwe. Hakuna kitu alikipata. Au ile ya kusema ibada hata Jumapili ijayo ipo nitaikuta tu. Unaweza ukasema mimi huwa siongei hivyo moyoni mwangu, lakini swali ni nini kinakuwa kinakupa uhalali unakaa nyumbani Jumapili? Na wengine katika huko kukaa nyumbani au ingia hata YouTube, yani umekaa tu nyumbani. Mimi nakwambia ukweli kwamba hata uingie si huko YouTube huko Telegram, hakuna ibada pale unayofanya. Ibada yako wewe ni watu. Bwana asifiwe. Kaa nyumbani kwako kila siku unaangalia YouTube uone kama utaendelea. Ibada yako ni watu, yani ukubali ukatae. Unapomuona mtu mwingine anajichochea, anaomba, anajibidiisha, analia, hata unapomuona mtu mwingine ni kama anaendelea na matumaini, ibada yako wewe ni watu. Bwana asifiwe. Ibada yako ni watu. Ndio maana nilikuwa naambia Gideoni, ilikuwa Jumapili sikukuona. Unajua mvua ilipiga sana huko Mbagala, mvua ilikuwa nyingi. Sawa. Mvua iliisha saa ngapi? Kama saa 4 hivi. Saa 4 ungeondoka, ungefika kanisani saa ngapi? Kama saa 6 hivi. Kwa hiyo saa 6 ibada ungeikuta imeisha. Asema baada ya pale niliamua tu niangalie YouTube. Mimi nikwambie kweli, vyovyote vile unavyoweza ukanihesabu, ila wewe jua na wewe mwenyewe moyo wako unajua kwamba pale YouTube pale unakuwa ni kama vile unasukumiziamo tu, yani ili useme kwamba nilikuwa YouTube. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani pale ni ili tu wakikuuliza useme ila niliomba baadaye nikaingia YouTube. Ili sasa yani uwe na sehemu pa kuegamishia uzembe ulioufanya. Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa nasema hapa hata Jumatano, mbona mimi naamini kwamba tukiamua tunaweza? Kwa sababu sisi kwenye kazi zetu huwa tukiambiwa kazini kuripoti saa 2, saa 2, saa 2, huwa tunawahi. Bwana asifiwe. Si ni saa 2 hiyo ambayo huwa tunaisema hapa kanisani, ila saa 2 ya kazini huwa tunawahi. Sasa ni kwa mekanizmu gani saa 2 ya kazini huwa tunawahi, saa 2 ya kanisani hatuwezi kuwahi? Haya, unaweza kusema mimi sina kazi, mimi wanalala hadi saa 6. Sawa, hamna shida. Bwana asifiwe. Ila siku ukapangana na mtu, bwana, kuna kazi 1 2 3, hii kati saa 1 unatakiwa ufike. Saa 1 shamla shamla, yani kuna maandalizi fulani yanahitajika hapa. Usipofika bwana, tunabadilishiana lugha. Mbona watu tunafika, yani tunatumia nguvu na jitihada yoyote ili tufike. Yesu asifiwe. Lakini nikawa najiuliza maswali. Kwa mfano hawa kina Mtumishi Elena hawa walikuwa wanatoka Vingunguti kule wanauza kande. Kweli kuna baadhi ya mazingira labda unaweza kusema kwa nini tunawatolea mifano? Sijajua kama mwingine upo. Ila mimi mshirika niliyemuona anatokea mbali, aliyewahi kuja mwaka mzima amekosa Jumapili moja. Sijajua kama kuna mwingine labda kama upo, nyosha mkono tukujue. Wewe mwenyewe kama unakumbuka, yani kuna wakati katika Jumapili sio anasema ni ngapi? 53.
Mbili.
Ulikosa moja tu, 52 zote ulikuwepo. Ulikuwepo hata kama ulikuwa unachelewa kufika. Tuachane na swala la kwamba Yesu alikuwa anafika kabla hatujaamka. Hilo tuliweke kwanza pembeni.
Wewe ulikuwepo hizo Jumapili zote, yani hata kama ulifika tu ukaonekana ukaomba dakika mbili tatu ukaona, ila ulikuwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi ikiwa wewe unaona kwamba wewe ukimuona fulani unajisikia vizuri, wewe unakuwa uji kwenye ibada ili aje nani? Bwana asifiwe. Ili aje nani kwenye ibada? Mimi siongea kwa kuwa nina shida waje watu wengi. Hapana, hapana. Wewe unafahamu kanisa hili sisi tunashughulika sana kutafuta moyo wako. Ndio maana wakati mwingine tumethubutu kuongea lugha kwamba hata kama unakotokea kukiwa ni mbali, imetokea mazingira mengine, umekosa hata pesa ya sadaka, tafuta tu nauli, njoo. Sisi hata kama kuna vitu vitakiwa vifanyike kwa sadaka, tutatafuta njia nyingine ya kuvifanikisha. Yesu asifiwe. Lakini njoo, moyo wako ni wa muhimu kuliko fedha. Na wakati mwingine fedha unayoweza ukaitoa alafu we mwenyewe usiwepo hapo kanisani, inakuwa inatutia mashaka sana, kwa sababu mwisho wa siku ukija kuharibikiwa wewe, ile fedha yako ile utaikumbuka sana, kwamba hao bwana walinizungukaje akili nikatoa fedha. Wewe unaweza ukawa umeweka imani kubwa juu yetu, lakini sisi tunakutazamisha. Sisi hatuna msaada, msaada tulionao uko ibadani. Bwana asifiwe. Msaada tulionao uko kwenye ibada. Usipozitazama hizi ibada kwa umakini, kile ulichokitazamia kwetu hakiwezi kutokea. Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa uwe ni mtu ambaye ni wa uhakika. Aya, angalau tuanzie na Jumapili hiyo basi. Yaani uwe ni mtu wa uhakika, uwe ni mtu hata watu kanisani ukikosa wanashangaa sana kwa nini umekosa. Yesu asifiwe. Ni kweli naweza nikawa sina uwezo mzuri wa kusema hata ukikosa nauli nitafute. Lakini naamini inawezekana asilimia kubwa ya wengi wetu huwa hatupatikani kanisani sio kwa sababu kweli hatuna nauli. Bwana asifiwe. Kama wale yule nani yule Letisi alikuwa hapa. Mimi kiukweli najiuliza, unajua Mungu bwana, tunampenda Mungu wa ajabu sana. Bwana asifiwe. Yaani si ni Afrika, si ni kwa sababu tunampenda Mungu ambaye yaani wewe unajua tu kushuhudia mbele ya watu, nimeokoka nampenda Yesu. Kumpenda Yesu ni nini sasa? Bwana asifiwe. Mimi najaribu kuongea haya kama atasikia, atasikia pote la pote. Kwa sababu sasa unajaribu kuona wewe uko likizo chuo, umeenda field umerudi, ni likizo, chuo hakijafunguliwa. Kuna mtu kanisani ametokea amekuhifadhi, unakula, unalala, upo karibu na kanisani, hauko kwenye mazingira ya kukuharibu, unaomba, hakuna hata kazi yoyote unayofanya. Wenda labda tu unaweza ukaosha vyombo, na yenyewe sio kazi, ni kama tu shukrani kwa yule mtu aliyekusaidia chakula. Bwana asifiwe. Haya, katika hayo yote wewe unaondoka unaenda kukaa chuoni, chuo hakijafunguliwa, unaenda kukaa chuoni ambako kuja kanisani hadi ulipe nauli. Mimi najiuliza, hivi tunampenda Mungu aina gani? Bwana asifiwe. Hivi tunampenda Mungu au tunapenda yale matukutuku ya duniani yale na tukiwa nayo karibu ndo na sisi tunakuwa tunafurahi kwamba kwa kweli asante Mungu niko karibu na hao malaya malaya hawa. Hapa ndo pazuri sana. Bwana asifiwe. Mimi nilipokuwa chuoni mwaka wa kwanza nilimwambia mzee Samia anaondoka pale kanisani. Kwanza nilishangaa sana mzee alivyonithamini. Nilishangaa sana. Nilikuwa nimefika na siku chache tu, nimeomba siku kama ya kwanza, ya pili, ya tatu, kumaliza maombi nikashangaa, niambia we kijana njoo. Kijana njoo tena sana. Bwana najuaga anawaitaga kina Robert kina nani? Bwana anaenda kunibaanisha kwenye kona ni. Sasa hapo ukumbuke na kuna madhambi unayo, kwa hiyo unaweza kujiuliza kwamba jamaa anaweza kaa Anaweza kawa Bwana amemuonyesha katika ulimwengu wa roho. Lakini baadaye akaniuliza, wewe kijana unatokea wapi? Kama natokea Iyunga. Sasa kwa wale mnaopojua Mbeya, Iyunga lazima upande bajaji mbili. Bajaji moja kutoka Iyunga kuja Kabwe, ya pili toka Kabwe kuja kanisani. Ila mekanizmu niliyokuwa naifanya, brother alikuwa anaacha hela ya kula 10,000. Ile hela mimi nilikuwa nafunga asubuhi, nafunga mchana, alafu nanunua mboga ambayo ile jioni tutakula wote mimi na yeye. Kwa hiyo 10,000 ambayo yalikuwa akiwa mazingira ambayo akiwa mke wake akimwachia 10,000 siku moja haitoshi. Mimi 10,000 ilikuwa inatosha siku mbili. Alafu napata na nauli ya kuendea kanisani na kurudi kwa hizo siku mbili. Kwa hiyo tayari mimi nikawa ni kama ni kiumbe fulani ambaye ni mbana bajeti mzuri na kanisani naenda, sio kana kwamba yeye hajui, alikuwa anajua kuwa naenda. Ila hakuwahi kunipa nauli ya kanisani. Alikuwa ile hela, ile ile pesa anayonipa, ile ile inakuwa nauli na ile ile naendea kanisani. Bwana asifiwe. Baada akaniambia tu, wewe kijana, Mungu akusaidie. Naona ni kama hata huko chuoni unakoenda unaweza ukafunua maana ya Mungu. Okay, nilikuwa naona okay, ananitabiria maneno makubwa kuliko mimi nilivyo. Lakini baadaye hata siku niyo kwenda kumwaga, anamwambia anaenda chuoni. Akaniombea wakati ambao ilikuwa sio kawaida. Yaani wakati huo ilikuwa ndo ukisikia mchungaji anasema ili kanisa hapa usije kuombewa. Hapa kama unataka kuombewa baki huko huko. Lakini mimi akaniambia piga magoti nikuombee. Mimi nilivyoona ile thamani hiyo nithamini nayo, nilimwambia baba, nikija likizo nitatafuta chumba hapa karibu na kanisani, niwe nakaa hapa nafanya ibada. Yaani nitatafuta hata kama chakula nitakuwa nakula cha kuokoteza, ila nitatafuta chumba. Akasema kwa wewe unakuja kukaa hapa hapa kanisani. My dear, nilikuwa na kakaangu pale Mbalizi. Na ukumbuke Mbalizi na Iyunga umbali wake ni mdogo tu. Kwa sehemu kubwa usafiri au gharama za usafiri ambazo ningetumia toka Mbalizi na kutoka Iyunga ni zile zile. Nilikuwa na kakaangu hiyo likizo yote, sijui nilienda siku moja. Unaenda kule unakuta vitu vinakaangizwa, yani haya mafriza yamejaa mivyakula, minyama watu, yani vitu ni vinanukia nukia tu. My dear, wewe unakaa kanisani unapiga dona fulani, dona fulani tu ambayo hizi hela, kwa sababu mimi sasa nilikuwa nakaa pale na mazingira tuliyokuwa nayo kule nyuma yalikuwa ni mazingira fulani ya kibabe ambayo karibu mwingine unaweza kukuta tu mtu anakuja anakwambia, mtumishi, tupike ugali wa tumishi, kumbe yeye ameshashushia chakula isiese na anajua tu ugali atakazia, kwa hiyo hata msipoupika mtajua wenyewe. Sasa mimi nilikuwa najiuliza, wewe mtumishi, hiyo 1000 ulioshushia chakula isiese, fungu la mboga si ni 200? Hapo ungeweza kununua fungu la mboga, ungeweza kununua mjali wa mafuta na kitunguu. Mbona yani unafanya maisha hayo magumu hivyo? Hivyo ungevinunua hapa tungekuja kupiga dona ya maana sana hapa. Yaani wewe hapa ungeshiba mara tatu ya uliposhiba wali. Bwana sio. Naishi kwenye hayo mazingira na kula hivyo. Siku nienda kule kwa kakaangu, akanigawia mayai kwa sababu kulikuwa kuna kuku kule wanatakataka mayai mengi, sijui kama 10 na hivi. Lakini pamoja na kwamba pale naishi tunapiga tu ile dona, nikasema haya mayai bwana, mimi siwezi nikaenda nayo kokote. Haya nitaenda nayo tu pale pale. Pale pale Kilingeni tutayapiga haya mayai. Kwa hiyo jamaa, hata wale ambao wanashushaga chakula isiese kwanza waliyapiga na wenyewe. Wakasema huko kaka yako inabidi wewe unaenda tena na tena. Nikamwambia hamna. Huko mimi siendi tena na tena. Mimi niko hapa bwana sio. Mimi niko hapa ambao wakati mwingine ndio hivyo. Unajua wewe mtumishi yena amekaa pale kambi kuu. Sijajua tu ulikaa kwa mazingira gani. Lakini pale usipokaa sawa, chakula sio kana kwamba kinakuwa kipo, kipo. Ila yani unaweza kukaa, kuna siku nyingine yani zinapita zinakuwa ni zielekele kama leo kuna dalili ya kula au hakuna. Ila jambo moja tu unalojua niko kanisani. Ila uhakika wa kula Basi siku nyingine mnaweza mkaenda kupika hata saa 8. Yaani panakuwa tu pako pako tu, yani pana wingu fulani ambalo halisomeki someki. Bwana asifiwe. Sasa mimi binafsi nakuwa najiuliza, natolea mfano ili kwamba vitu vingine tu tunajifunza. Bwana asifiwe. Sisi tunampenda Mungu aina gani? Bwana asifiwe. Mungu aina gani? Mimi ninavyoongea hivyo, ile likizo ilivyoisha, kwanza toka nimekuja huku, hiyo likizo yote nilikaa pale. Kwenye ile likizo nakumbuka kuna ibada ilikuwa inafanyika, kuna msiba ukatokea nyumbani. Kakaangu akanipigia simu, kuna msiba umetokea nyumbani. Yeye ana gari yake, ilikuwa tu ni jambo la kupaki mabegi na kupanda gari kwenda nyumbani, haikuhitaji nauli. Bwana asifiwe. Ni msiba wa shangazi yangu. Nilichomjibu nimwambia poleni sana kwa kufiwa, lakini mimi nina ibada maalum, sitaweza kutoka. Ndio hivyo ilipita mpaka leo. Sijui kuna kuhani msiba sio kufanyaje, mimi sijui. Najua sio dhambi kwenda kuwaona watu waliofiwa, lakini hata nikija kurudi sitaenda kuwaona kwa sababu na wenyewe watakuwa washasahau hadi kama wamefiwa. Bwana asifiwe. Wewe miaka 5 mtu anakuwa anakumbuka bado anafiwa. Unaanza pale, unaanza kwenda kulia, hii mtu anakushangaa, hivi vipi? Watu tushasahau, unaanza kutukumbushia tena mtu alikufa, sio kuna mtu alikuwepo hapo. Bwana asifiwe. Watu washasahau. Nimekaa hapa nasikiaga simu nyingi, sio mara sio binamu yako alikufa, mara sio nani. Weka pembeni, twende. Tunampenda Mungu aina gani sisi? Bwana asifiwe. Sasa nirudi, tuache hao ambao hawapo. Amen. Turudi kwenye sisi ambao tupo kwanza. Hivi sisi ni watu ambao kwenye siku yetu tulionayo, kwa sababu hata tulio hapo wenyewe kuna wakati ambao hata hayo masaa mawili yenyewe ya maombi kuyafikisha inakuwa ni ya kuyatafuta kwa tochi. Hivi sisi ni watu ambao kwenye siku yetu kuna muda ambao mtu anakuwa anajua huyu mtu saa hii lazima atakuwepo kanisani. Kidogo nilienda kwa kina Dickson pale nikasikia kuna hata majirani wanakuwa wanajua kwamba kuanzia saa 7 hadi saa 10 lazima tuwasikie watu wanaomba. Tusipowasikia lazima tujiulize kuna nini leo? Mbona hatuwasikii watu wanaomba? Bwana asifiwe. Hivi unaamini kwamba wewe kama hapa kanisani ni watu hawajui hivyo kwa sababu tu majirani wako mbali? Yesu asifiwe. Unafikiri kwa sababu tu majirani wako mbali? Si unasikiaga kuna wakati walikuwa wanasema sijui tulikuwa naomba hadi uwanjani, sijui kwa walikuwa wanasikia. Bwana asifiwe. Hivi kweli kama huyo mama hapo chini hawezi kusikia maombi yako hata kama uombi na speaker? Ila sisi ni watu ambao kiujumla, mmoja tunaweza kuwa tutabiriki. Yaani sisi swala la kufika ibadani au swala la kuomba ni vyovyote vile, uombe usiombe, uombe saa moja mawili, yani vyovyote vile unajibariki kama ni sawa tu. Lakini pili, inawezekana bidii na jitihada tulionayo kwenye hayo maombi sio ile ya kiwango cha kumtambulisha mtu mwingine kwamba kuna mtu anampenda sana Mungu, anamuhitaji sana Mungu. Kwa kweli Mungu kama kuna watu anawajibu na huyu mtu amjibu. Yesu asifiwe. Yako mazingira mpendwa, hata kama kwenye maombi hayo hayo hakijatokea chochote, lakini kuna jitihada, kuna bidii unaweza ukawa nayo. Hata wewe mwenyewe unayeomba unakuwa unasema hata kama hakijatokea chochote, ila kuomba nimeomba. Bwana asifiwe. Hata kama hakijatokea chochote, kuomba nimeomba. Sasa jaribu kutuangalia sisi. Sisi tuna muda kama huu kweli ambao yani tunatabirika. Mtu anaweza akasema huyu mtu kila siku muda huu, muda huu, muda huu lazima tumsikie. Anaita, Baba wewe ni tegemeo. Yani muda huu. Bwana asifiwe. Wakati mwingine sisi tunatukuta kwamba tuombe kwa nguvu, tuombe polepole, yote tunakuwa tunajibarikimo tu mumo kwamba hamna shida, ila hata haya maombi yenyewe Mungu anasikia. Kwa nini tuna wepesi wa kujibariki? Kwa sababu wakati mwingine inawezekana hata ule moyo wetu wa kutafuta Ile hatima ya milele ya Mungu itokee. Yani haui mkubwa kihivyo. Na ndio maana hata katika jitihada ndogo tunakuwa tunaona ni kama hii inatosha. Yesu asifiwe. Ni kama hii inatosha. Nirudi tena tujadili tena na tena kwamba hivi kwa mfano, mimi nakuwa najiuliza tu maswali. Hivi kwa mfano kweli kweli tufanye kuna baadhi ya mazingira ambayo naweza nikasema kwamba kweli ungeonekana wewe ni mwaminifu kwa sehemu kubwa kuja kanisani, imetokea tu siku moja umekosa nauli. Mimi naamini kwa mazingira yote yale hawezi akosekana mtu ambaye anaweza kusaidia nauli. Amen. Mimi niliwahi kuambia baadhi ya watu, sikumbuki sana, lakini niliwahi kuambia kama una nauli na unataka kuja kanisani, azima hiyo pesa, wewe njoo, nitakupa hela, utarudi nayo, utaenda kumlipa yule mwazima. Sababu kuazima sio dhambi. Kukopa ni kule ambako unakuwa unaazima kitu, unaambia mtu nitakurudishia baadaye, alafu hiyo baadaye unaanza mieyusho ya kumpigisha chenga za huku na kule. Bwana asifiwe. Lakini mimi nakuwa najiuliza, kwa nini si ni watu ambao hatutabiriki? Bwana asifiwe. Hivi tuseme kweli, kwa sababu mimi nakumbuka wakati ule na hubiri sana vya kuhamia kanisani. Moja kati ya watu ambao nilikuwa nawaangalia kwa haraka haraka walikuwa ndo akina Elena, akina Emi, akina Epi ambao baadaye nadhani na wao wenyewe sijui ni shughuli ama wao wengine wameacha. Lakini mimi nakuwa najiuliza kwamba hivi kwenye haya maisha wanadamu tunatafuta nini hasa? Sababu kuna wakati kama utamani niwahi kumuuliza sana, wewe ndio kwani changamoto yako kubwa inayokufanya ushindwe kuhamia kanisani? Sikia nikwambie mtu wa Mungu, kule makaburini kule vikwazo vya kufanya usije kanisani vingi sana. Siku nyingine utashangaa tu unaamka au ujisikii tu, yani ujisikii tu kwenda kanisani. Yani kama mtumishi naona anatikisa kichwa. Inawezekana siku nyingine makase huwa anakuamsha, alafu nashangaa sana, jana nimechoka kweli, yani huyu mtumishi hana huruma hata kidogo. Yaani hapa ndo ananiamsha twende kanisani. Na kule kanisani kwenyewe ukilala unaweza kujikuta unaanza kupigwa madongo. Kwa hiyo sasa yaani hivi usingizi wangu yani ndo nauacha tu. Yaani kuna siku nyingine unaweza ukaamka ukajishangaa sana kwamba we ibada ni kama uzichukii, ila tu ni kama mwili wako hiyo siku hauafikiani na huo muda kuamka, kwa sababu ukweli ni kwamba kule kusafiri tu ni kitu kinachochosha. Alishuhudia mtumishi Gulu akiwa Mbeya akasema, kwa kweli wale watu ni watu wa ajabu, kwa sababu mimi nimeenda kwenye lile jiji ile nasafiri tu nafika kanisani nimeshachoka, hapo maombi hayajaanza. Yaani nafika kanisani tu kichwa kinauma, hapo sianza hata kuomba. Na washangaa sana wale watu ndo wanaishije hivyo, ndo maisha, yani ndio maisha yao kila Jumapili wanaendaga kanisani kwa staili hiyo. Yesu asifiwe. Tumeongea mara kadha wa kadha kuhamia kanisani, lakini inawezekana kwa changamoto mbalimbali wewe umeshindwa kuhamia. Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi ninachojua ni kwamba hata kama mtu unaweza ukawa ni una nyumba, inategemea tu, lakini kama ni nyumba ambayo unaweza ukapangisha, ila ujumla ulivyo ni kwamba kukaa mbali na kanisani, kule tu kukaa mbali ni vita inayotegemea. Yaani kwenda kanisani ni vita inayotegemea. Hata mtumishi John ukiona hata siku nyingine anazitoa sadaka na anakuwepo kanisani, ni moyo wa ziada. Ndio maana unakuta wengine hata ambao tuko tu hapa, hizo siku za kuzitoa sadaka hatuzipatagi. Bwana asifiwe. Ni moyo wa ziada, ni tafakari ya ziada ambayo anakuwa nayo kwamba katika mengi ambayo labda Mungu amenisaidia vimefanikiwa vya kufanikiwa, ngoja nikapatikanepo kanisani nifidiepo hata baadhi ya magepu ambayo nilishindwa kuhudhuria vizuri. Yesu asifiwe.
Lakini tuone si wengine, hata kama Jumapili tutawahi kuondoka, hata kama Jumapili nyingine hatutakuja, huwezi ukatukuta tuko kwenye wazo la kuwa tayari kupata hasara baadhi ya vitu vyetu. Hata jana mzee alikuwa anaongea hapa, mimi niliongea kidogo, baadaye mzee akawa anahubiri asema, ni kwa bahati mbaya sana sisi huwa hatuna siku tunazoweza tukazitoa sadaka kwa ajili ya Mungu, kwamba siku hii asubuhi hadi asubuhi nitakuwa kanisani. Yaani nitakuwa kanisani hata kama hataombeka nitasoma Biblia, hataombeka nitalala. Yaani hata kama nitakuwa nafidia usingizi ambao siku nyingine nilikuwa sijalala vizuri, ila tu nitalala kanisani. Bwana asifiwe. Akawa anasema sisi hizo siku hatuna. Hata za kuja tu kusema nitakuja tu kulala, hizo hatuna. Kila siku lazima tukazisake. Sasa mzee akawa anasema utakufa wewe, sababu hata wazungu wanapiga kazi, ila huwa kuna miezi wanaenda matembezi, wanatembea bichi wapi, wanaenda, akili inapumzika, ina refresh, wanabadilisha na namba za simu ili watu wa kazini wasiwatafute. Bwana asifiwe. Nilikuwa naambia watumishi wa China wana kitu wanakiita ni kama sherehe za mwaka mpya, ila ikifika mwezi wa pili kama tarehe 18 hivi, Wachina wote wanaacha kufanya kazi. Hii mitandao unayojua kama Alibaba ni mtandao wa Wachina. Ni mtandao wa China kuanzia mmiliki wake, wafanyakazi wengi, wafanyabiashara wengi wa mle ni Wachina. Ile yote ile mwezi wa pili watu unaweza ukatuma message mwezi wa pili unaanza, ukaenda kujibiwa wakisharudi kazini. Mwingine message anaweza akakujibu, maswali yako akakujibu, ila ukitaka kuagiza kitu unasema nitengenezee oda nilipie, atakwambia subiri sikukuu ziishe. Na hata message yake kujibiwa, huo una uhakika zitapita siku 2, 3, 4 hujajibiwa. Kwa sababu sijajua wanafanyaga nini kwenye hizo sherehe zao, ila wanasimamisha kazi zote. Hata ukienda sio maduka yao kule ni yanasimamishwa. Yaani hizo ni siku tu za wanaita ni sherehe za mwaka mpya. Wao wana mwaka mpya wa kwao kule China. Yaani wana kalenda yao inayotofautiana ya kwetu. Wana kalenda yao, huo wakati ndo kwao unakuwa mwaka mpya. Wakitoka hapo ndo wanaanza maonyesho ya biashara, sijui zinaitwa Canton Fair na vinginevyo. Bwana asifiwe. Sasa mzee akawa anasema utakufa wewe kwenye kuzisaka hela. Kila siku tu yani unazisaka, unakimbizana nazo. Unaona leo sijazikamata, kesho nitaziamkia. Wewe subiri, ngoja. Ngoja kesho. Kesho nitaziamkia. 500 500 wanachukua. Kesho unakuta uko hata hapa kwenye ibada ila bado unapiga hesabu hapa. Yaani kesho hii ibada kesho nitaingia mtaani. Ndio hesabu ambazo wakati mwingine hata sauti yetu kwenye maombi haisikiki kwa sababu kuna vitu tunakuwa tunavichakata sana maombi. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuinua sauti wakati wa maombi ni kwamba unayafanya mawazo mengine yawe dhaifu. Kile unachokiombea ndio kiwe na nguvu. Na automatically kwa kadri unapoinua sauti utajikuta tafakari za vitu vingine inazidi kupungua. Tafakari ya maombi, ibada na huyo Mungu unayemwomba inazidi kuongezeka. Bwana asifiwe. Wapendwa, mimi nasema Mungu atusaidie tuwe ni watu tunatabirika. Yaani watu hata hapa kanisani wao wanajua. Wao wanajua mtumishi John. Na nampongeza mtumishi kwa sababu yeye kimsingi hata kama atafika atakuwa ni amechelewa, ila huwa akifika kuna sauti utajua kuna mtu amefika. Bwana asifiwe. Tulikuwa na watu kama akina Isaac hapa. Hata kama wote mwe mnaombea maiki, ila Isaac alikuwa akifika, unajua tu ni Isaac amefika. Yesu asifiwe. Sasa ni kweli Isaac yeye eneo la kuwa sana anapatikana kanisani kila siku hakuliweza bado, ila bado nampongeza kwa maamuzi yake yale ambayo kwa sasa hivi yuko tayari kula hata ni matembele yaliyochemshwa tu yamewekwa chumvi, na hivyo mke wake naye anamfundisha ukomando pale kwamba hapa bwana utapiga hata kisamvu, ila Mungu lazima tuendelee naye.
Mimi nakuwa nasema hata kama umeacha mshahara wa 600,000 kuja kuishi maisha kama haya. Niko siku moja pale kibanda nikasema, baba, wewe kama unaweza kujenga ka kibanda fulani hapa, wewe jenga tu hata kama turubai baba. Patikanaga hapa, yani wewe unaondoka unaenda kazini, patikanaga tu hapa. My dear, kumcha Mungu hakujawahi kuwa upumbavu. Sisi Mungu anakuwa ni Mungu ambaye anatuacha tumepauka kwa sababu hatujamaanisha. Bwana asifiwe. Tunamwabudu kwa kugusagusa bado, yani hatujaingia bado vilindini kumvaa Mungu. Sasa mimi nataka mwili wangu, maisha yangu, kuonekana kwangu awe ni Mungu, kunena kwangu awe ni Mungu. Kama ni kuaibika, niaibike naye mazima, watu wajue nilijitoa, nilitoa moyo wangu, nilitumia nguvu, nilitumia jitihada, nilifunga, niliomba, nilikuwa na malengo, Mungu atokee kwa nguvu yoyote. Yesu asifiwe. Sisi Mungu kinabakia kuwa ni kitu kana kwamba cha ziada, kwa sababu bado hatujamvulia shati. Yesu asifiwe. Kwenye maeneo mengi tunakuwa tunaendelea kana kwamba tuna mashaka fulani. Mimi nikusihi mtu wa Mungu, ningetamani sana, hasa wewe ambaye unakuwa uko hapa, hujaacha familia nyumbani, hujaacha kitu fulani ambacho unasema ni lazima labda watoto watatakiwa wale wafanye hiki, au jitahidi sana mpendwa. Mimi sikwambii labda uwepo hapa kwa sababu muda wa kusifu tunahitaji watu. Hamna. Waulize wale wanaokuwepo. Si kusifu hapa tunakuaga hata sita. Tunajitosheza. Siku moja hata nilimwona Damiani hapa hadi muda wa kusifu nikajiuliza, leo kimempata nini mtumishi? Bwana asifiwe. Siku nyingine nikamwona mtumishi Maebeneza pale mpaka sijui saa 12 ile siku alichelewa kuondoka. Nikashangaa sana, leo kimempata nini? Hayupo hapa ila nilimuona hiyo siku. Leo kimempata nini? Kimempata nini hadi amebaki hadi muda huu? Kwa sababu kuna watu nakuwa naonea huruma tu kwamba kibaki hapa kuna show utaiona hapa. Wewe subiri tu, si wala hatupunguzi wala hatuachi kuimba wala hatuendi kipindi kingine. Si tunaendelea tu. Bwana asifiwe. Kwa sababu sisi hatujaja kufanya ibada ili yawe maonyesho kwa wewe mgeni. Si hatujaja kukuonyesha kwamba sisi tunampenda Mungu. Sisi tunamtafuta Mungu mwenyewe. Wote tunaona tunaigiza au tuko serious vyovyote, ila si ndo tuko serious hivyo. Si ndio tunamtafuta hivyo. Si ndio tunataka atokee. Na kwa kadri utakapokuwa unatushangaa, ndege ndio itakuwa inapaa hivyo. Bwana asifiwe. Ndege ndio itakuwa inapaa hivyo. Hata siku nyingine tukiwa wachache, unamkuta tu mtu anacheza kwa kujibalance mahali. Sasa vyovyote vile, ila hii pambio haikatishwi hapa. Hii pambio hapa haikatishwi. Hii inaendelea hii. Hii inaendelea, yani inaendelea. Siku moja tulikuwa tumefunga siku tatu. Basi ile siku ya tatu pambio inaimbwa mahali, wewe mwenyewe tu unaona tu ni kama utumbo unataka kuchomoka huko. Anasema ngoja tu nitaiendeleza kidogo. Nitaendeleza tu kidogo mpaka mbele mbele hapo. Bwana asifiwe. Lakini vyovyote vile ukituona tunatania, ukiona kama tupo serious, my dear, mimi sikwambii ubaki au sikwambii ukae muda mwingi kwa sababu nataka wewe sijui muda wa kuimba pambio uwepo. Hapana. Sikwambii wahi asubuhi kwa sababu nataka maombi tukiwa wengi na noga. Hapana. Hapana. Nasikitika sana kwa sababu wengine najua hata kongamano la Kahama na yale yote yaliyofundishwa, kwa sababu sasa mnakaa makaburini huko, na wengine hata bando la kufuatia hizo ibada mnakuwa hamna. Na hata mkija hapa mkisema mdownload audio ili mkasikilize, hivyo vitu hamna muda navyo, labda mpaka tuwadownloadie sisi. Kwa hiyo ni ishara ya kukosa malengo. Amen. Yaani ukiona kwamba hata umefika hapa sema, sasa mimi nitadownloadije audio? Mimi sijui kudownload. Sababu audio simu haijai. Hiyo ibada yote ya masaa 4 kwenye audio inakuwa ina MB hata 50 tu. Bwana asifiwe. Na sasa mimi sijui kudownload, sio hujui, una malengo, inawezekana hujawahi hata kuwaza. Sasa hivi ninapokuambia ndio unawaza, kumbe ningeweza kudownload nisikilize. Una malengo, ila kama nyumbani wewe unakuwepo, Unasikiliza kinini? Sijajua. Lakini kwa mimi ni kweli kuna wakati unaweza ukanikuta nasikiliza mziki ikiwa ule mziki unanitengenezea tafakari fulani. Ila wakati mwingine unaweza ukanikuta nasikiliza mahubiri hata kama sitasikia yote. Wakati mwingine unaweza kuniona niko na naendesha mashine za kulanda, ila nimeweka mahubiri. Na kwa najua mashine ikizima tu nitasikia kinachoongelewa. Ikizima tu. Lakini mwisho yote ninachoongea, hata yale yote tuliyofundishwa kule, yuko mwingine hapa, yani yuko MTS, hajui chochote kilichoendelea kule na hana mpango wa kukijua. Au anasema mimi nilikuwa na shauku ya kukijua, ila basi tu yani imeshindikana. Kwa sababu hata ukiwa na simu ya torch, my dear, memory zinaanzia shilingi ngapi Kariakoo? GB hata 4. Kuanzia 5,000. Hata ukiwa na simu ya torch, memory 5,000, unaweza ukawa una download mahubiri unaweka kwenye simu ya torch, una play na unasikiliza. Ni malengo tu ulionayo, hujataka kusikiliza hayo mahubiri. Tulikuwa kule kama mzee anasema wale watu wameatu kijijini kule, ila wao wana download mahubiri, wanasikiliza mahubiri ya kila siku. Kuna mtu mmoja pale Kahama alikuwa anasema yeye ana simu ya tochi, ila kila mahubiri alikuwa anavyohubiriwa lazima ya rekodi audio. Kila mahubiri yakisharekodiwa audio yale mahubiri, akirudi nyumbani anaweka kwenye redio, yanaanza kuongea kwenye simu ya tochi.
Mpelekea mke wake.
Anachukua ile memory anaitoa, anaweka kwenye redio, yanaanza kuongea. Mke wake alikuwa hajaokoka, akawa anasema sasa haya mahubiri utasikiliza tu, taka kubadili, weka nyimbo nyingine, tuweke mahubiri. Mpaka baadaye mke wake na yeye ni kama akaanza kumuingia, baadaye akaamua aje hadi kanisani, kwa sababu alisema mimi sasa kuhubiri mimi siwezi, ngoja nikuwekea haya mahubiri utanyoka nayo. Anajaribu kubadilisha, aweke nyimbo sijui nani, hakuna, tuweke mahubiri haya, sikiliza haya. Bwana asifiwe. Nami nikwambie, kwenye kusikia kuna kubadilika, yani utabadilika tu kitu unachokisikia sana. Lazima tafakari yako, akili yako, moyo wako utakielekea kile kitu kwa namna yoyote ile. Yesu asifiwe. My dear, huo unatabirika. Wakati mwingine watu wakiona ni saa fulani mtumishi John bado hajafika, leo kimemtokea nini? Yaani watu wanajiuliza, Bwana asifiwe. Lakini wengi wetu hapa hatuna ile ratiba ya kutabirika ambayo ikifika saa fulani watu hawajakuona wanashtuka, uko wapi? Bwana asifiwe. Ukiona mtu anafikia hiyo hatua, inafika saa fulani watu wanashtuka, uko wapi? Ujue hao watu wamekuona kwenye moyo fulani wa siku nyingi kwamba wewe muda fulani lazima uwe umeshafika. Umejiwekea nidhamu, umejiwekea utaratibu, wewe muda fulani lazima uwe umeshafika. Yesu asifiwe. Lakini sisi hatutabiriki. Leo saa 2, kesho saa 3, kesho kutwa saa 4, hatutabiriki. Lakini nimekwambia ukishindwa ya kutabirika wewe muda fulani utakuwa umeshafika kanisani, basi anza hata ya kutabirika wewe kila Jumapili utakuwepo. Utakuwepo hata kama utachelewa, utakuwepo hata kama utakaa masaa machache, utakuwepo. Yesu asifiwe. Ikumbuke nimekwambia utakuwepo hata kama utakuwa una hela ya kutoa sadaka, ila utakuwepo. Hata kama utatoa sadaka, ila utakuwepo. Na utakuwepo na watu walioko kanisani watajua kuwa upo. Kuomba kwako, jitihada yako utakao nayo, watajua kuwa upo. Yesu asifiwe. Ila hii nyingine imani hatufiki nayo popote. Hata kama ukidhani na kuvunja moyo, sawa tu. Imani mfano wake sio hawa tunaona barabarani humu, sio hawa, sio hawa. Imani mfano wake ni Biblia. Alimadamu hatutafanana na hii Biblia, wewe jua tutakuwa ni walimwengu tunaosalimiana Bwana asifiwe. Amen. Hapa nimesema jamii kujue, sijui wewe salamu yako, maneno yako. Unajua kwa nini hadi vipi vipi poa shwari zinakuwa zinakubali? Ni wingu lilokufunika ni dogo. Unajua kwa nini wewe unaweza ukakaa kijiweni na pakakufiti, ukaangalia mpira na ukakufiti? My dear, mimi nimetoka tu kuokoka, nilikuwa nasikizaga sana nyimbo za kina Lucky Dube.
Nimebatizwa tu, sio kikosi kazi. Lile kanisa la kwanza nilikuwa nasali. Nimetoka tu. Nyimbo zile zile nazisikiliza. Naona ni kama zinaingiza kitu ndani yangu ambacho sio asili yangu. Niliacha kusikiliza zile nyimbo bila kuambiwa na mtu. Bwana asifiwe. Yaani niliacha bila kuambiwa na mtu. Sikuambiwa na mtu acha kusikiliza mziki fulani, sikuambiwa na mtu. Kuna mambo nimeandika kwenye kile kitabu cha Ujue Wokovu Utakao Kutua Mizigo Yako. Yale mengi mimi nataka nikujulishe, sikufundishwa na mtu. Yaani mimi tu nilikuwa ni kwenye ufahamu wangu naona wokovu ulikuwaga hivi. Nikisoma hivi Biblia naona wokovu ulikuwaga hivi. Yesu asifiwe. Yaani tu wokovu ulikuwaga hivi. Wokovu ulikuwaga hivi. Kwa mfano sisi watu ambao daima tutakuwa tunaongea usipatikane vijiweni, usiangalie mpira, ila tunao uhakika ukiwa ni mtu mwenye jitihada kubwa kwenye ibada, hatutakwambia usiangalie mpira. Wewe mwenyewe utakuwa unaona mimi sifanani na hivyo vitu. Yesu asifiwe. Utakuwa unaona mimi sifanani na hivyo vitu. Hatutakuhubiria usiwe na marafiki wengi. Hatutakuhubiria usimchekee kila mtu. Ila kuna wakati unaweza ukafika wewe mwenyewe ukaanza kuona mimi sifanani na hawa ninaowachekea. Hawa wanatakiwa wajue mimi ni tofauti na wao. Bwana asifiwe. Kuna wakati unaweza ukafika ukiona sasa hivi wewe huoni maana ya kujionyesha kuwa ni tofauti na wao, ujue bado hujajua thamani ya kitu ulichokishika. Bwana asifiwe. Nimekwambia wakati mwingine tunapoishi maisha tofauti na jamii, jamii huwa inahukumiwa na yale maisha. Na ni kwa sababu hiyo haraka sana huwa inakimbilia kusema unajifanya wewe mtakatifu, Wewe mlokole mwenzetu tu wewe. Wewe si umehama TAG juzi tu wewe. Halafu tunakusalimia vipi? Vipi mambo, unajifanya hutaki kujibu swali. Siko najibiana swali juzi tu. Sasa hivi unajifanya mtakatifu. Hamna kitu. Hata maandiko yamesema sio alidhani yeye amesimama, angalie kwa asianguke. Unajua watu msifanye, kwa naambia wale wahubiri wanaohubiri vichekesho, unajua watu msifanye wokovu kuwa kitu fulani kigumu. Wokovu sio huo. Bwana sio. Na mimi nakwambia wewe wokovu unaosema ni mwepesi, wokovu sio huo. Wokovu sio huo. Hakijawahi kuwa kitu chepesi. Na kama kingekuwa hivyo, tungewaona wote wanaoishi kiholela wamevaa picha ya Kristo. Lakini kuvaa picha ya Kristo hakijawahi kuwa kitu chepesi. Ndio maana mlokole yeyote unayemwona tu ni mlokole fulani, changanya changanya, yuko tu ana marafiki, anacheka nao. Sikatai kufanya kazi na watu, ila ni unacheka nao, wanakupa umbea, unawapa umbea, mnafurahi, ni mlokole. My dear, wewe ni pagani. Bwana asifiwe. Mnapata na habari za kujadili, na habari. Achana na kazi, mnapata na habari. Unajua yule fulani, unajua, mnapata na malengo ya kujadili, mnapata na vitu vya kupanga. Wewe jua tu kwa sehemu kubwa moyo wako na vile ulivyo, basi ni mpagani fulu. Yesu asifiwe. Sasa ninachoongea ni kwamba usije ukadhani hivyo kuishi tofauti na jamii yako ndio kitu ambacho kitakufanya labda ukubalike tu. Hapana. Pia kuna watu watakukataa, kuna watu watakukubali. Kuna watu wanasema mimi wokovu wa yule naupenda. Yeye huwezi kumkuta kwenye makundi ya umbea, huwezi kumkuta kwenye vijio fulani, huwezi kumkuta mahali fulani. Mimi wokovu wa yule, wokovu kama wa yule mimi naupenda. Yesu asifiwe. Ndio maana hivi hivi tulivyo na ushamba huu tulionao, kama ni hatusuki rasta, kuna watu wanapenda vile wanavyoonekana vile, mimi napenda. Ila kuna watu wanatuona ni washamba. Amen. Lazima uwe radhi kukubaliana na mazingira yote hayo. Ila jambo ninalosisitiza hapa, uwe ni mtu unayetabirika. Bwana asifiwe. Uwe ni mtu unayetabirika. Na anzia kwenye ibada. Anzia kwenye ibada. Sasa nisome kidogo.
Matendo ya Mitume 5:14 hadi 16. Matendo ya Mitume 5:14 hadi 16.
Matendo ya Mitume 5 ile 14 nasema,
Anasemaje?
waliona wengi wanaume na wanawake,
Walifanyaje?
Walioamini wakazidi kuongezeka.
Anzia 17.
17 anasema,
Takuwa nilikosea. Ndio.
akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye. Hao ndio wale walio wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu.
Wamejaa wivu.
Wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza.
Wakawakamata mitume wakaweka ndani ya gereza.
Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku,
Malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa.
akawatoa, akasema, enendeni mkasimame hekaluni mkawaambie watu maneno yote.
Akasemaje? Enendeni mkasimame hekaluni. Usisome unapo unaishia popote, angalia sentensi yako itaishia wapi, itakuwa na maana gani. Enendeni mkasimame hekaluni mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. 21.
Nao waliposikia wakaenda alfajiri hekaluni,
Nao waliposikia wakaenda alfajiri hekaluni.
wakaanza kufundisha.
Jina la Bwana libarikiwe. Wakaenda muda gani hekaluni? Bwana asifiwe. Wakaenda muda gani hekaluni? Wengine hamkuwepo kwenye kongamano la Kahama na wengine hamkujua hata kile kilichoendelea. Ni kwamba ili kanisa sasa hivi kila ninachokifanya wewe unatakiwa kuwa muhusika. Tukisoma andiko tumeweka nukta, unatakiwa kuitikia naam au ehe au ndio, ila uitikie, sio kanisa la mabubu. Bwana asifiwe. Sasa tuliokuwa Kahama, ehe zilikuwa zinapigwa. Inapigwa ehe moja inasikika kanisa zima. Hivyo mtu tu anataja Matendo ya Mitume 5:17. Ehe, yani zinapigwa ehe mpaka wewe mwenyewe baadaye unakuta mbona hii ehe mpaka koo limeuma sasa. Ngoja nitulie kwanza kidogo. Nitulie kwanza, sasa hivi nitaitikia ehe. Ila zilikuwa zinapigwa ehe za ushindi. Sio lazima useme ehe. Chochote ambacho utaweza. Kama utasema ndio, kama utasema naam, kama utasema yani chochote, ila tu kitakachoonyesha reaction. Na pili, linaposomwa andiko, Biblia iko wapi mtumishi? Biblia umesahau? Umeacha ofisini. Si kuna Biblia nyingine hiyo hapo ungeweza kufungua. Linaposoma andiko uweko na wewe kwenye Biblia pale unaposoma pale. Uwepo pale, uwe pale tukisoma tukifika kituo fulani unaitikia, na tukimaliza unaitikia amen. Bwana asifiwe. Jua tu kama maisha ni kuiga. Kwa hiyo wewe bwana sasa wanaiga, ndo tunaiga yale yale. Hata hivyo wewe ulivyo, kuna mtu ulimuiga. Bwana asifiwe. Kuna mtu ulimuiga. Kwa hiyo wakaenda wakati gani hekaluni? Wakaenda wakati gani hekaluni? Wakaenda wakati gani hekaluni? Alfajiri inakuwa saa ngapi? Kwa sisi ambao tunajua saa, alfajiri inakuwa saa ngapi?
Saa 11.
Saa 11? Saa 9 na saa 10 ndo alfajiri. Saa 8 ni usiku. Saa 9 na saa 10 ndo alfajiri. Saa 11 hiyo tayari ni asubuhi hiyo. Sasa tufanye hata hiyo saa 11. Ila ukisikia wakaenda alfajiri hekaluni, wakaanza kufundisha. Wakaanza kufanyaje? Manake alfajiri hekaluni kulikuwa kuna watu. Bwana asifiwe. Wasingeweza kufundisha watu, kulikuwa kuna watu. Wasingeweza kufundisha viti, kulikuwa kuna watu. Alfajiri, alfajiri hekaluni kulikuwa kuna watu. Bwana asifiwe. Na hao watu inawezekana haikuwa ndio hiyo siku moja, kwa sababu hii siku wanafunzi wake Yesu walikuwa wamekamatwa. Inawezekana haikuwa ndio hiyo siku moja walianza kupatikana alfajiri hekaluni. Inawezekana ilikuwa ni desturi yao, ni kawaida yao. Bwana asifiwe. Ni kawaida yao kupatikana alfajiri hekaluni. Inawezekana ni kweli kulingana na kazi tunazofanya, mazingira yetu na vitu kadha wa kadha tunavyokuwa navyo vinapelekea wakati mwingine tuwe na ubishi ambao hiyo ya kupatikana sio alfajiri hekaluni hatuwezi.
Lakini kuna wakati unakuwa unawaza, sijajua kama ilikuwa ni wapi. Ila kuna wakati unakuwa unawaza maisha ambayo hata kama ni watu ni mko mnafanya ibada pamoja, basi asubuhi tu fulani ya saa 11 zile kazi sasa ambazo zenyewe ni za uhakika kwamba labda utafanya tu masaa fulani, baada ya hapo tena kufanya ibada. Acha na hizi ambazo tunakuwa sasa ni tunajitafutia kokote. Yesu asifiwe. Hizi ukisema mtu utamwamsha muda fulani, mwingine amekesha hadi saa 10, mwingine huo muda na yuko anakaanga vitumbua, mwingine yuko anafanya hivi, utapishana na watu bila sababu. Bwana asifiwe. Lakini mimi ninachokuwa nakiona tu kwamba kama mnakuwa ni watu fulani, ni uhakika kwa kazi zenu mlizojiwekea au kwa kazi zenu mlizonazo zenyewe zina uhakika wa kula, kuvaa, kuwatunza wale ambao wako kwenye wajibu wenu kuwatunza, na mnaweza mimi mbona kwa naona ni kiroho sana, sijui ni kama sijui ni wapi, ila kuna siku ni kama hata hapa kuna siku nilala nikaamka saa 11 nikakuta watu wanaomba. Mimi siku ile nilikuwa na usingizi wangu, nikaondoka, wala hata sikushughulika nao, nikawaacha tu. Ila unakuwa unaona tu ile mzee anayesema kwamba unajua maombi bwana, mwingine akiwa anaomba wewe unaweza hata ukamchukia, hata kama unakuwa unaona tu hao wenzangu hawa ni kama kuna upako fulani wanauchota hapa, ila tu mimi sasa hali nionayo kwenye mwili hapa hainiruhusu kuuchota upako. Ngoja tu niende nikalale. Bwana asifiwe. Alfajiri wameenda hekaluni, wameanza kufundisha. Marko 1:35. Manake alfajiri kuna watu walikuweko. Amen. Hata kama utabiriki jioni kwa utaomba, watu wanajua huyu mtu usiku muda fulani lazima muinulie Mungu sauti. Huyu mtu wakati fulani. Tuangalie wengine, baadhi yetu tunalala nyumbani kama bundi au mzee anaita kama vyura na koroma tu. Yaani ni nadra labda kumkuta mtu ni usiku. Hata kama kweli umelala umeshtuka, wakati mwingine mimi huwa inaweza katokea, naweza nikashtuka hapo nikakuta yani kuna usingizi tu nimeukosa kwa namna ya ajabu ambayo sio kawaida yangu, basi naweza nikaanza tu hata kuomba. Au siku nyingine naweza nikawa kuna kazi nilikuwa nafanya, nimemaliza zile kazi, yani sioni kulala moja kwa moja. Unaweza kuniona nimekuja hapa naanza tu kuomba ile, yani naomba tu kwamba pamoja na kwamba muda huu ni kama sina cha kufanya, ila ngoja tu niombe, niendelee kujiweka mbele za Mungu. Yesu asifiwe. Lakini kwetu sisi unakuta ni nadra tu kukuta hata muda fulani, yani kuna muda wewe unajulikana kwamba nyumbani kwako umeweka ni madhabahu, kuna muda utamwitia Mungu. Yesu asifiwe. Naongea kwamba hata kama mimi naweza nikawa sijafikia huko, ila twende huko jamii kujue. Bwana asifiwe. Huo unatabirika. Mtumishi Robert huwa anasema nyumbani kwake ana kachumba ambako kila asubuhi lazima alie sana, aombe sana kabla hajatoka. Sasa inawezekana wengine si hatujafika kweli, lakini tuwaze nayo nayo. Bwana asifiwe. Tuwaze nayo nayo. Sasa Marko 1:35. Marko 1:35
Marko 1:35 anasema, hata alfajiri na mapema sana
anasemaje? Alfajiri na mapema sana, ndio
akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu,
akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
akaomba huko.
Bwana asifiwe. Alfajiri na mapema sana, alfajiri na mapema sana. Unajua hata kama hujawahi kuomba ya maombi, ila ukiyasoma maandiko kama unaweza kusema inawezekana hii ndio iliyokuwa inapelekea Yesu awe na neema fulani. Bwana asifiwe. Ukiyasoma haya maandiko, alfajiri na mapema sana, mapema sana, sijajua ilikuwa saa ngapi, ila ukisikia mahali pengine anasema kwamba alikuwa akifundisha na usiku anaenda kulala kwenye mlima wa Mizeituni. Bwana asifiwe. Bila shaka kule alikuwa anaenda kuomba, na ndio maana siku moja Musa na Elia walimshukia.
Ukiyasoma tena maandiko mengine, alfajiri na mapema sana aliamka akaenda mahali pasipo watu. Unakuwa unaona kwamba huyu mtu ni kama alikuwa na lifestyle fulani, alikuwa na maisha fulani, alikuwa na mtindo fulani wa maisha unaomtambulisha yeye ni nani. Bwana asifiwe. Mimi nikwambie kwamba tuwe ni watu tunaotabirika. Tuwe ni watu tunaotabirika. Chochote tunachoweza kukitafuta na kuhakikishia sio majibu ya maisha yako. Hata kama uko na, ila mimi nakuhakikishia tu sio majibu ya kudumu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Hasa niseme tu hayo. Nimalize kwa kusema tutakuwa na ibada maalum Jumapili, Jumatatu na Jumanne tarehe 29, 30 na 31. Najua mko watu kazi zenu zinaahirishika, na hata zikiahirishwa kwa hizo siku tatu za kufunga na kuwemo kanisani kwa kuomba, inawezekana zisiwe na madhara makubwa. Mara kadhaa tumejadili, tumesema kwamba baadhi yetu fedha tumewahi kuitafuta kwa jitihada nyingi sana, ila bado haikuwahi kuwa majibu ya kudumu. Bwana asifiwe. Sasa vyovyote vile, najua ni kweli kwamba unaweza ukawa una mambo mengi wewe unayodhani ni mengi yatakayo kukosesha ibada. Ila hata jana nilikuwa nasema wakati mwingine tunajitafakari. Wakati mwaka unaanza, wewe ulikuwa unatazamia kufikia malengo gani? Haya, jione leo umefikia hayo malengo. Unajikuta uko kwenye mazingira ambayo mambo mengi yameshindikana na yamefeli. Weka wakati wa kumwinulia macho Mungu kusema asante kwa sababu ya uzima na asante kwa sababu ya kunilindia wokovu. Ila nakuomba Mungu niongoze, kwa sababu ni kama mimi peke yangu hata nikipanga huwa hayawi. Niongoze nijue, hata nijue tu kupanga ambaye anaweza akatokea. Nijue kuwa tu kwenye njia yako, kwenye shauku yako, yani kwenye namna ambazo wewe utaona maana, kama kitabu cha Maombi Machache. Sasa vyovyote vile, kwa wale wenye watoto nafikiri tunatakiwa kuweka utaratibu mzuri wa hao watoto kula kwenye hizo siku. Tuje nao tu, tuwepo nao kanisani, kwa sababu sasa nadhani wenyewe shuleni washakaa muda mrefu. Wakati wa likizo kama huu na wenyewe wao wanapata wasaa na wenyewe kutulia mbele za Mungu. Tuwepo nao tu, na wenyewe wataomba, wakichoka watalala, na tutatafuta njia zote kuwadhibiti. Amu hii kusio kuna kucheza, kuna kuomba. Ukichoka kuomba lala, ukichoka kulala tena amka, endelea kuomba. Ila shughuli ya kucheza hiyo, unasikia Chris? Chris, kucheza mwisho leo. Jumapili ukija hapa kuomba. Umesikia? Kucheza mwisho leo. Jumapili ukija ni kuomba. Ukichoka kuomba unalala. Ukimaliza kulala ukiamka tena unaendelea kuomba. Labda ubahatike utukute tuko tunacheza sifa. Ila vinginevyo ni kuomba. Anyway, lakini mimi nasema bado maisha yetu, watu huko duniani huko, unasikia Wachaga wanaenda kusalimia nyumbani kwao, wanafanya mazindiko, matambiko. Watu huko duniani wanaendesha mambo kwa mazindiko. Bila zindiko utoboi. Utoboi hata kwa Mungu kunahitaji mazindiko. Mazindiko yenyewe ni yapi? Unajichimbia huku, unajichimbia mahali, unatafuta wingu fulani ambao unakaa sema hili sasa zindiko hili sasa hapa nimejizindika kwenye damu ya Yesu, hapa sasa, hapa nimefunikwa, nimepikwa kweli kweli. Bwana asifiwe. Nasikia watu wanaenda Malagarasi huko na katakata kwa waganga. Jizindike mpendwa. Hii dunia usipojizindika hufiki popote. Usipojizindika hufiki popote. Kwa hiyo wewe Jumamosi kula tu vizuri. Mfungo ukianza Jumapili, hiyo haina kula. Jumapili nikimiminika tu Jumatatu. Bwana, sikia kama mtu unashangaa kwa herufi kubwa. Wewe shangaa tu Jumapili, Jumatatu, Jumanne mpaka mwaka mpya Jumanne usiku saa 6 ndio unafungua. Mwaka mpya ni Jumatano. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wewe jua hatuna maisha mengine.
Ni kweli baba.
Vinginevyo utakuwa huko kanisani na kwa mganga unaenda. Ndio nasikia wako watu huko sijui TAG, wengine nilipokuwa naongelea mada ya kuombea watu watoto, akasema huko TAG mtu akikosa mtoto anaweza akaenda hata kwa mganga. Kwa hiyo mchungaji anaona bora tu hata nimuombee mimi kuliko aende kwa mganga. Ukiona umeenda kwa mganga, pagani wewe, hata Mungu mjui, hujawahi hata kumsikia wewe. Yaani Mungu unayemjua ni Mungu wa story. Ila Mungu ni ladha inayopita watoto, inayopita mali, inayopita utajiri. Hujawahi kumjua. Wanaosema onjeni, wewe hujawahi hata kuonja, hata katone tu hujawahi. Bwana asifiwe. Hujawahi. Lakini ungekuwa umewahi, ungejua Mungu ni utajiri, ni heshima, ni fahari, ni yote katika yote, ndani ya vyote. Bwana asifiwe. Sasa wewe kaa hapa usijizindike. Utakuta kwa mganga siku moja, na kanisa hili ukienda kwa mganga ni miongoni mwa makosa ambayo tutakuweka nyuma sana, karibu sana na kukufukuza. Kosa ambalo tunafukuza moja kwa moja ni zinaa. Ila kwenda kwa mganga tutakuweka nyuma sana, nyuma sana, kushuhudia hautashuhudia. Hautashuhudia, yani tuna marufuku kupita hapa tu mbele, marufuku. Hata kucheza chezaga chezaga nyuma nyuma huko huko. Sasa mpaka umeenda kwa mganga, Mungu na mashaka naye sana. Sio kapita hapa mbele ukatuambukiza na mashaka yako. Usisogee hapo, wewe unakaa nyuma nyuma kwa tusio na kuona. Yaani watu wanapozama mbele za Bwana wasikuone, wakikuona wewe yani sura yako tu inaweza ikawa inaonyesha Mungu huyu tunabahatisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa akili yako ya haraka haraka inaweza kukwambia wewe kwa mganga mimi siwezi nikaenda. Utaenda tu ukibanwa kwenye kona mahali na hujajizindika kwa Mungu. Utaenda. Mbona hata hutajielewa? Bwana asifiwe. Unafikiri utajielewa? Hautajielewa. Kama hii ambayo mtu anajikuta mimi nampenda Mungu, nampenda Mungu, misimamo mingi. Alafu kwa Mungu kwenyewe huonekani. Kwa Mungu kwenyewe hauna nidhamu fulani. Mbona kama ni kuzini utajikuta tu umeshazini, ndio yani ndio utajikuta sasa ndio umeshazini, huelewi sasa umefikaje fikaje hiyo hatua. Bwana asifiwe. Kwa sababu dhambi ina nguvu. Ndio maana Paulo anasema kwamba yeye aliangikwa msalabani ausurubishe utu wetu wa kale ili tusitumikie tena dhambi. Maana yake dhambi ina uwezo wa kumtumikisha mtu. Kitu hakiwezi kutumikisha isipokuwa kina nguvu. Bwana asifiwe. Sasa vyovyote vile, kama kuna watu ambao mtahitaji kubatizwa, nitahitaji nijue majina yenu na idadi yenu ili niombe kibali maalum cha ubatizo. Vinginevyo ubatizo lazima mwe mnafahamu ni ibada inayofanyika mara chache. Mwaka jana tulitangaza hapo ubatizo, nilishangaa cha ajabu wengine hawakuwepo. Nirudie na nisisitize, ubatizo ni ibada maalum, haitakuwa inafanyika kila mwaka. Yaani mwaka mpya haitakuwa inafanyika kila mwaka. Ubatizo ni ibada maalum. Jambo la pili, tukikubatiza tumekugonga muhuri kwako kazi. Kwa hiyo tukikubatiza usituletee tena mzaa. Sio tunakubatiza unafika mahali nasikia, bwana tulimkuta anataka kuzini, tunakufukuza mazima, si hatuna utani. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe kama unaona bado hujaamua vizuri vizuri kuokoka, usikubali kubatizwa.
Amen.
Kaa pembeni, sema bado napiga hesabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea tu kupiga hesabu, huo naomba maombi, piga hesabu. Ila tukikubatiza sisi tumekufundisha, tumeomba maombi hapa, tumeenda kwenye ibada ya ubatizo, tumekuzamisha kwenye maji, tumekuombea sisi. Mikono yetu sio mikono rahisi hivyo. Bwana asifiwe. Tunaweza hatuna upako, lakini haya maisha ambayo tunapatikana mbele za Mungu siku zote. Wewe pita huko utamkuta wapi mchungaji anayepatikana mbele za Mungu siku zote? Pita Huko pita, nakwambia hivi kwamba vyovyote vile utakavyoona kwamba hatuna upako, kwani hawa na wenyewe mbona, my dear, imani, imani. Paulo anasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu? Niliwahi kufundisha nikasema hata ukijenga nyumba nzuri usipoijali inageuka gofu. Nyumba nzuri hata kama upake rangi nzuri, usipoijali ukaacha watoto waanze kuchora chora na mikaa, waanze wakishakula wali kabla hawajajipaka wao wanafutia futia ule, linageuka gofu. Kitu chochote ili kibaki kwenye uzuri wake lazima ukijali. Kinahitaji matunzo. Amen. Kinahitaji namna nyingi za wewe kukilea na kukifanya kile kitu kizidi kuwa imara. Kitabu cha maombi machache yanayotoa matokeo makubwa zaidi yanayoomba sana au kufunga sana. Mbona sisikie watu mnasema ehe? Bwana asifiwe. Hamna kitu Tanzania ndio tuko serious. Sura 4 ukurasa wa 28. Maombi machache yaliyo chini ya sheria na nidhamu yana matokeo makubwa kuliko mifungo mirefu na maombi ya masaa mengi ya imani au neema yaliyo juu ya sheria. NB, maombi machache yanayoelezwa katika kitabu hiki ni yale yanayoanzia saa 1 hadi masaa 3 kila siku. Kabla ya yote, ningependa ufahamu tafsiri ya kuwa juu ya sheria. Kuwa juu ya sheria ni kufanya mara mbili ya sheria ilivyotaka, wala si kufanya hovyo au kinyume cha ulivyotakiwa kufanya, na kukimbilia kusema tunaishi kwa imani, yaani hatuishi chini ya sheria. Wewe ni mwenda wazimu. Mbona sisikii mnaitikia? Wewe ni mwenda wazimu. Wewe ni mwenda wazimu kama wenda wazimu wengine, kasoro makopo mkononi. Hujui hata maana ya kuishi kwa imani. Umedandia gari bovu linaloendeshwa na dereva kichaa, yaani mhubiri asiye na uelewa sahihi kuhusiana na maombi. Zaidi sana nataka ufahamu kuwa imani au kuwa juu ya sheria sio fujo au uholela, wala si kuishi unavyotaka, kufanya unavyotaka au unapotaka. Utadhalilika sana. Au unapotaka mkato, unapojisikia na kadhalika. Imani au neema ya aina hiyo itakudhuru, utaumia sana, utadhalilika sana na kadhalika. Itategemea muda tu. Sikia ee kiumbe wa Mungu, maandiko yasemayo ukiwa na imani uko juu ya sheria hayana maana kuwa ukiwa na imani hakuna utaratibu unaotakiwa kuufuata. Yaani wewe ni kujiishia tu unavyotaka. Mbona tusikia watu mnaitikia? Maana zaidi ya kuwa juu ya sheria ni itikia kwa nguvu. Ehe. Maana zaidi ya kuwa juu ya sheria ni kufanya zaidi ya ilivyoagiza sheria. Ndio maana huyo aliyeleta hiyo imani ambayo inakuweka juu ya sheria alisema, na mtu atakayekulazimisha mwendo wa maili 1, usimwambie mimi nina imani au niko juu ya sheria, nenda naye maili 2. Mathayo 5:41. Mbona mwitikii? Mathayo 5:41. Zaidi sana ni kwa habari ya sheria. Paulo anasema kwa sababu sio wale wasikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale walitendao sheria, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Warumi 2:13. Pia akaongeza kusema, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Warumi 3:20. Na kwa habari ya imani, mbona mwitikii? Na kwa habari ya imani Yakobo anasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Vivyo Hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja. Huku siwasikii huku. Tuitikie kwanza huku. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Sauti bado ni ndogo. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua, wewe mwanadamu usiye na kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Twende wote. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe kwa juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, na aliitwa rafiki kwa Mungu. Maona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa na haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba naye, je, hakuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe, akawatoa nje kwa njia nyingine? Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Sisikii sauti zinazotokea kule nyuma nyuma. Kuna watu kule, wala sauti hazisikiki kule, maana mko mbali, hazisikiki. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Yakobo 2:14, 17 hadi 26. Na katika habari ya neema Mtume Paulo anasema, maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake ilikuwa kwangu si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Basi kama ni mimi, kama ni wale, ndivyo tuhubirivyo na ndivyo mlivyoamini. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 9 hadi wa 10. Simama juu. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, sisi ni watu wako. Maneno haya yanatabiri siku zetu za mbele kuwa ni siku zenye nguvu, kuwa ni siku zenye neema, kuwa ni siku zilizofunikwa na baraka ya milele ya Mungu, kwa ile nidhamu ambayo tutaonekana nayo kupatikana kanisani, kuomba kwa nidhamu, hata jamii zetu zijue, watu wanaotuzunguka wajue ya kwamba hawa wameokoka, ya kwamba mimi nimeokoka, ya kwamba familia hii imeokoka, ya kwamba nyumba hii wanaishi wameokoka, ya kwamba nyumba hii wanaishi wanaomcha Mungu, ya kwamba nyumba hii wanaishi wanaompenda Mungu, ya kwamba nyumba hii wanaishi wanaoliishia jina la Bwana, ya kwamba nyumba hii wanaishi wanaomngoja Bwana. Na ndio maana tunawasikia kila siku wakitaja hilo jina la Bwana, na ndio maana tunawasikia kila siku wakisema Mungu ndiye tegemeo letu, na ndio maana tunawasikia kila siku wakiinua sauti zao juu sana kusema bila wewe Yesu hatuwezi, kusema bila wewe Yesu ndoa yetu haiwezekani, kusema bila wewe Yesu familia yetu haiwezekani, kusema
Bila wewe Yesu ndoa yetu haiwezekani. Bila wewe Yesu familia yetu
Siku hata jamii na majirani zetu wajue hawa wao wamcha Bwana, wajue hawa ni wale wanaomtegemea Mungu. Wakati wowote tuonekane tukitaja jina lako kwa nguvu na kwa mioyo yote, tukiamini ya kwamba wewe ni ukombozi wetu wa kweli, ni sitara yetu ya kweli, ni hatima yetu ya kweli. Inua sauti yako, mwambie Baba, Baba, mimi peke yangu siwezi, mimi peke yangu siwezi, nisaidie tu, nisaidie tu, nisaidie tu. Mimi peke yangu siwezi, mimi na watoto wangu siwezi, mimi kwenye ndoa yangu siwezi, mimi kwenye ujana wangu siwezi, mimi kwenye ubinti wangu siwezi, siwezi Baba, siwezi, siwezi. Nisaidie niwe na nidhamu tu. Ambia Baba, nisaidie, nisaidie, nisiwe na kiburi, nisiwe na kiburi, nisijikinai kana kwamba ninaweza peke yangu. Ambia Baba, mimi peke yangu siwezi, nisijikinai kana kwamba watoto wangu naweza peke yangu. Mimi peke yangu siwezi, mimi peke yangu siwezi, mimi peke yangu siwezi. Inua sauti yako, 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 inua sauti yako. Hapo hapo uliposimama, usitembee umbali mrefu. Inua sauti yako, inua sauti yako. Kama unapiga magoti, piga. Inua sauti yako, ambia Baba, peke yangu siwezi Bwana, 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 peke yangu siwezi, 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 kwenye ndoa yangu siwezi, kwenye familia yangu siwezi, kwa watoto wangu siwezi, kwenye ujana wangu siwezi, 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 peke yangu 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 siwezi. Peke yangu siwezi, peke yangu siwezi. Inua sauti yako, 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 inua sauti yako. Anzia hapa, anzia hapa, anzia hapa, anzia hapa. Anzia hapa kuonyesha hiyo nidhamu. Anzia hapa, anzia hapa, usisubiri hadi nyumbani kwako. Hapana, anzia hapa, anzia hapa, anzia hapa, anzia hapa, anzia hapa. Kwenye maombi haya tukimaliza, tukute sauti yako imekwama, tukute sauti yako inakwaruza. Unamtunzia nani hiyo sauti? Itoe iwe sadaka kwa Bwana, itoe iwe sadaka kwa Bwana. Tulipokuwa duniani, hizo sauti ilikuwa ni sauti za kutongezea, ilikuwa ni sauti za kutegea wanaume, lakini ishara ya kwamba Mungu anatawala moyo wako. Hebu toa sauti yote, ambia Baba, e Baba, e Baba, e Baba, e Baba, e Baba. Usiombe kibinti, usiombe kibinti, usiombe kibinti. E Baba, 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 e Baba Mesia, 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 e Baba Mesia. Ambia Baba, peke yangu siwezi, peke yangu siwezi. Inua sauti yako juu sana, juu sana, usiombe kizungu, uko sio kuzama.